Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ambapo siku ya leo tunaangazia masuala ya afya, na ilivyo desturi na kuambia kila wakati kwamba kila Jumatatu tunaangazia afya yako, ni vipi tunafaa kuiboresha. Na siku ya leo mtazamaji, tutajikita kwa suala la afya ya ngozi na lishe ambayo unaitumia, mchango wake ni upi katika afya yako ya ngozi, ili uzidi kujua ni kipi hiki unafaa kukifanya kuwa na ngozi laini na vilevile nyororo, ili ukitembea pale unapata ujasiri wa kufanya shughuli zako za kila siku. Vilevile mtazamaji, na kuuliza swali siku ya leo, je, unatumia mbinu gani kutunza ngozi yako? Je, unatumia mbinu gani kutunza ngozi yako? Na vilevile mtazamaji, tutakuwa tunapiga kura kujua kama tunatembelea vituo vya ngozi, wale wataalamu wa ngozi unawatembelea. Umewahi kwenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako? Ndio au la? Utakuwa unatueleza kadri muda unavyozidi kusonga, nami nitakuwa hapa nikipitia jumbe zako ili tuzidi kumakinika. Na vilevile mtazamaji, unakubaliwa, unaruhusiwa kuweza kutuma jumbe zako, tutazisoma hewani, na vilevile piga simu ndani ya studio, nambari zitakuwa zimewekwa kwenye kiombo chako. Mwelekezi wangu ameniarifu atakuwa anaziweka katika muda mfupi ujao, ili uzidi kujua, je, unatunzaje ngozi yako? Iwapo una swali, niko na mtaalamu wa afya ya ngozi na vilevile mtazamaji, niko na mtaalamu wa lishe, kwa sababu kila ambacho unakila kinachangia pakubwa katika maisha yako ya kila siku. Na leo tukizungumzia afya ya ngozi, ndo sehemu kubwa ya mwili wa binadamu. Tutakuwa tunapata uhakikisho huo kutoka kwake daktari. Moja kwa moja niwatambulishe wageni wetu studioni. Kwanza kabisa niko naye Daktari Carol Mwatha ambaye ni mtaalamu wa ngozi. Karibu sana Daktari Carol. Karibu sana.
Asante.
Na vilevile mtazamaji, niko naye Joyce Awor, ni mtaalamu wa lishe. Napenda kuwaita daktari wa lishe. Karibu sana Joyce.
Asante kwa kunialika.
Na moja kwa moja mtazamaji, tunaangazia hili na naanza na daktari wa ngozi. Tukizungumzia ngozi, tunamaanisha nini katika afya ya ngozi haswa?
Haya, ngozi sasa, ngozi ndio kiungo kikubwa zaidi mwilini. Kinaashiria mambo mengi. Yaani daktari ni kama tunavyosema wakati watu wanadhani tunawajaji, yani tunawakadiria wanavyoishi tukiangalia ngozi zao. Na ni ukweli, ngozi ina mwonekano wetu, ndio inaashiria tunavyokuwa, tunavyokula na tunavyojitunza kimwili. Kwa hiyo ngozi daktari wa ngozi kama mimi nikikuona tu ukiingia hivi naweza jua huyu anakula sukari nyingi, huyu hanywi maji ya kutosha, huyu hajiangalii, anakaa anajianika kwa jua sana. Yani inatuelezea mambo mengi sana.
Joash ndo huyo anakula sukari kwa wingi.
Wewe naona unajitunza vizuri.
Naam, shukran sana daktari kwa hilo. Na tukizungumzia ngozi, tumesema ni sehemu kubwa ya mwili wa binadamu na kuna aina tofauti ya ngozi. Kuna mtu anasema ngozi yangu laini, ngozi yangu imeparara kweli kweli, ngozi yangu ina mafuta. Labda hizi ngozi ndo zipi haswa?
Kwa hiyo ngozi, kila mtu anazaliwa na ngozi aina fulani na yote inakuja kwa urithi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ngozi ya mafuta, oily skin, combination skin, na ngozi hii ni ile ngozi ambayo inapata chunusi kwa urahisi.
Acne sasa.
Exactly, inapata acne kwa urahisi.
Ndio.
Na kuna ngozi kavu. Ngozi kavu sasa ndio inapata vipele kwa urahisi na eczema. Alafu kuna saa ngozi ya kawaida ambayo haina shida yoyote. Mtu akiwa mtoto tunakuwa na aina, tuseme almost the same type, aina moja ya ngozi ambayo ni kavu. Watoto wengi wana ngozi kavu. Lakini sasa unapofika kubalehe ndio kunakuwa sana hizi aina tofauti za ngozi. Ngozi ya kawaida, ngozi oily ambayo inaleta chunusi na ngozi kavu. Wengine wanaendelea tu kuwa na ngozi hiyo kavu.
Naam. Asante sana. Tutakuwa tunazamia hayo mengi tu ya kubalee, unafika miaka fulani ngozi yako inabadilika, ilikuwa nyepesi laini, unapata mambo yamebadilika. Asante sana kwa hilo. Joyce, karibu sana. Na hivi sasa tukizungumzia lishe, lishe ni kiungo kikubwa zaidi katika afya zetu, kwa sababu nyinyi kama wataalamu mnasema kwamba kila ambacho unakila ni dawa ya mwili, na ukikula vibaya basi makosa yanafanyika. Labda tukizungumzia lishe na afya ya ngozi, unasemaje kama mtaalam?
Asante sana. Vile mwenzangu amesema, mkatembea kwa kliniki yangu nitaweza kujua kama unakula sukari nyingi, kama unakula chakula ikiwa na mafuta ile mbaya Kwa wingi, kama wewe ni mtu wa mazoezi, kama wewe ni mtu wa kukunywa maji, yote inaonekana kwenye ngozi. So vile tutaendelea tutaongelea zile vipele tofauti tofauti za chakula zenye zinalingana na ngozi, lakini kwa jumla tunasema kukula balanced diet, zile kulimit ama kupunguza hiyo vinywaji, kupunguza hiyo kuvuta sigara. Ukifanya hivyo kwa wingi inaonekana kwa ngozi yako, whether kukauka, whether kukuwa na hiyo acne vile amesema, ama kukuwa na hiyo rough skin, hiyo ash skin, dry skin, inaonekana kwa kukula.
Ndio.
Yeah, so tukiendelea kuongea tutaendelea tuseme ni vitamins gani hizo zinasaidia kwa ngozi na zinapatikana wapi.
Naam, shukran sana. Daktari Carol, umezungumzia eczema. Ni hali ambayo imewaathiri baadhi ya wananchi ama watu, na unapata kwamba kuna kule kujikuna sana. Labda dalili zake ni zipi na inaletwa na nini haswa?
Kwa hiyo eczema, ukurutu wa ngozi, ni hali ya kuzaliwa na ngozi kavu.
Ndio.
Alafu zaidi ya kuzaliwa na ngozi kavu, kuna mambo unamfanyia huyu mtoto ama na wewe mwenyewe unajifanyia ya kuzidisha huo ukavu wa ngozi.
Ndio.
Kwa mfano, kutumia sabuni ambazo zina harufu, sabuni kalikali ambazo zina antibacterial agents, kutumia maji ya aina fulani. Kuna sehemu katika taifa letu kwa mfano, kuna maji yake yana kemikali nyingi sana, lakini serikali imejitahidi kujulisha watu kwamba maji haya hayafai. Maji yaliyo kwa aina za ziwa huko Rift Valley.
Ndio.
Na pia kuna kutumia vitu ambavyo vina harufu, kwa mfano mafuta ambayo yana harufu. Kuna pia kutumia nguo ambazo sio za cotton, yani nguo ambazo synthetic fabric, Nguo ambazo sio za pamba. Ukimvalisha mtoto huyu inaweza mletea shida. Kwa hiyo unakuwa umezaliwa na ngozi kavu. Alafu zaidi ya kuwa na ngozi kavu, unafanya mambo kadha wa kadha ambayo inazidishia ngozi hiyo kavu. Sana sana watu hudhani kwamba lishe pia inaleta eczema, lakini mara nyingi haswa sio lishe. Lazima ukija kwa daktari, tunaanza na kuangalia ni nini haswa unafanya ambacho kinaweza kuwa kikiathiri ngozi yako. Na huwa sisi madaktari hatuachishi chakula chochote kabla tujaongea na madaktari wa lishe, kwa sababu mara nyingi sio lishe, ni vitu ambavyo unafanya, yani environmental, mazingira yako na pia vitu ambavyo unavyofanyia ngozi yako ndio vinaleta hiyo shida. Kwa hiyo sisi hatuachishi chakula, in fact tunazidisha mtoto ale kila kitu ambacho ni cha kawaida, ambacho amepewa mawaidha yake kliniki, lakini asiachishiwe chakula chochote mpaka tutakapoongea na daktari wa lishe. Kwa hiyo hiyo ndio inaleta ukurutu haswa.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Na daktari wetu wa lishe amezungumzia chakula, na unapata kwamba kuna mtu akila chakula fulani, ile dalili ya kwanza ambayo anaipata ni kujikuna. Labda hili linahatarisha vipi ama linachangiwa na kipi katika kuleta ile allergy? Unapata mtu anajikuna kwa sana.
Kawaida tunasema allergy huwa na genetics. Kama wazazi wako wako na allergy, kuna high risk mwenyewe mtoto atapata hiyo allergy.
Ndio.
Lakini kwanza kabla tuseme ni chakula fulani, tunafanya ile elimination, kumaanisha tunakuuliza ulianza kupata lini hizi symptoms, zilitokea lini, ulikula nini. So tuna go back in history, tunataka kujua lini ulikula na ulikula kwa kiwango gani.
Ndio.
Lakini pia kuna utafiti imefanywa ya kwamba ukitoa chakula kwa diet inapunguza hiyo tolerance. So kawaida si usema kula kila kitu, lakini the moment umekula kitu nimepata imekuharibikia, then tunataka kuitoa kwanza then turudishe pole pole. So tunatoa, una clear skin, then tunarudisha tena tunaona. Kama tukirudisha na tupate ni hiyo inaleta shida, then tunarudi kwa madaktari wanafanya ile tunasema allergy test ya kuangalia kweli kama ni maziwa, kama ni wheat, kama ni nini. Hatutoi tena kunyamaza, tunatoa na pia tunaenda kufanya hiyo test ya kutuambia kweli wewe uko allergic to maziwa, uko allergic to wheat. So sio kutoa tu na kukaa.
Ndio.
So inategemea umekula nini, kisha ukuje tuongee, ulikula hii ilianza siku fulani. Je, ni chakula ama sio chakula?
Ndio. Naam, shukrani sana kwa hilo, kwa kuliweka sawa sawa. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu asubuhi ya leo tukizungumzia afya ya ngozi tukiambatanisha na lishe ambayo unaipata kila wakati, inachangia vipi katika kuboresha au kudhuru ngozi yako. Na ndiposa niko na wataalam studioni ambao wanasema nasi. Niko na daktari wa ngozi Carol Mwatha, na vilevile niko naye Joyce Awor ambaye ni mtaalamu wa lishe. Wanatueleza mengi zaidi yale ambayo tunafaa kuyafanya ili tudumishe afya yetu ya Ngozi na mwili wetu kwa ujumla. Mtazamaji, vilevile tunakuhimiza sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Digital, na vilevile ingia kwenye akaunti yetu ya X @TV47Digital, akaunti ya kwangu @JoshOnsare, na tutumia rafa fupi kwa nambari ambayo ni 22047, na vilevile tupigie simu kwenye nambari ambazo zimewekwa kwenye kiwambo chako, na vilevile hata kwenye WhatsApp tutakuwa tunasoma jumbe zako. Iwapo una swali basi fursa ndo hii, uwanja ndo huu, tuma maswali yako yataweza kujibiwa na wataalamu wetu wa siku ya leo. Daktari Carol, tumezungumzia eczema na tumeona kwamba katika lugha ya Kiswahili ni ukurutu kwenye ngozi. Unapata kwamba mtu ana ule ukavu na pia kujikuna kwa sana hadi vipele vinatokea mara wakati mwingine. Labda katika swala kama hili, je, Wakenya wanajitokeza kupata matibabu katika vituo mahususi ambavyo vimetengwa kwa ajili ya afya ya ngozi?
Ndio, Wakenya wanajitokeza kwa sababu ukurutu, kumbuka, huanzia sana sana mtoto akiwa mchanga. Kwa hiyo inaweza hata dhuru masomo ya mtoto huyu. Kama anajikuna sana, anawashwa shuleni, mwalimu anaweza mtenga akamwambia kwamba hatujui kama ugonjwa huu wako unaambukizana, ama anaambia mzazi. Kwa hiyo huwa wanakuja sana, hata hospitali ya serikali ambayo tunafanya kazi, tunaipa masaa, ndio wanakuja, kuja wanakuja.
Ndio. Na labda tukiangalia, kwa sababu najua our health seeking behavior kama Wakenya, unapata kwamba asilimia kubwa wanawake wanajitokeza kwa sana maswala ya afya yanapoangaziwa. Wanaume kwa uchache wanakuja tukiwa tumelemewa kabisa. Labda hilo katika afya ya ngozi linaendaje?
Nitasema kwamba mimi ni daktari ya.
Ndio.
Kwa hiyo sisi madaktari ni kama tu madaktari wengine, madaktari bingwa, mtu akiwa na shida anapewa referral, nenda kamuone daktari wa bingwa.
Ndio. Ndio.
Tutajua kwamba masuala ya ngozi, magonjwa ya ngozi ni mojawapo wa magonjwa yanakuja sana hospitalini at the outpatient level. Okay? Currently katika taifa letu la Kenya ni top 5 conditions zinazokuja kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo madaktari hawa wanapoanza kutibu huwa sana sana wanawapa watu referral kuja kwa madaktari wa ngozi. Na wanaume pia wanakuja, ndio kama nilivyokuwa na kueleza.
Ndio.
Kama daktari naona wote, wanaume na kwa wanawake 50-50, my clinic is 50-50.
Ndio.
Pengine wanaume hawataenda kwa vituo vya ulimbwende, yani vya kujipendeza, spa.
Ya ulimbwende. Spa.
Lakini kwa daktari wanakuja na ukurutu wa ngozi, wanakuja na chunusi, wanakuja na scabies, wanakuja na mashilingi.
Ndio.
Kumbuka wanaume pia wananyolewa nywele ndevu, wanapata zile nani pseudofolliculitis, tunaziona sana.
Ndio.
Shida haswa za nywele tunaziona sana kwa wanaume. Kwa hiyo kuwaona na waona 50-50, I'd say 50-50.
Naam. Ndio. Naam. Utakuwa unatueleza mengi zaidi kuhusiana na magonjwa haya ambayo yanajitokeza haswa kwenye ngozi, labda sababu zake ni zipi na matibabu yake pia ni yepi. Naam, kuna wengine wanafanyiwa grafting, ikifika mahali kwingine utakuwa unatueleza kwa kina. Joyce, hili suala la kutunza ama kuzingatia lishe, naona kwamba ni suala ambalo ni nyeti kabisa, kwa sababu bila lishe basi, alivyosema akifungua kwamba sisi binadamu, ukimtazama mtu utasema unameremeta kweli kweli, unakula vizuri, tunasema hivyo. Labda katika hilo swala la lishe, tunazingatia lishe?
Siwezi sema ni kwa 100%. Kuna wale wanakula tu kushiba na kuendelea. Kuna wale wanazingatia, ndio.
Tukule tu.
Na kuna wale wanazingatia kabisa sahani yangu iko na nini na nini, wameichanganya vipi.
Ndio. Ndio.
So kwa kukula tukiangalia suala la ngozi kabisa, tunamaanisha tukule vitu kama omega 3, zile tunamaanisha inasaidia kwa inflammation.
Ndio.
So maana zile magonjwa daktari amesema hizo zinakuwa inflammatory markers. So ukiwa na acne, ukiwa na eczema, zote zinamaanisha ngozi yako iko inflamed. So ukikuja kwangu na kupea zile diet ya kupunguza hiyo inflammation. So tunamaanisha omega 3. Zaidi ya hayo tunasema vitamin A, hiyo inapatikana pia kwa machakula. Usaidiwa hiyo inasaidia zile cells za ngozi. Zinasaidia cells, so vitamin A, either daktari atakupea ile ya kupaka, na ukikuja kwangu nakupea ile sasa ya kukula kutoka kwa chakula.
Ndio.
Zaidi ya hayo kuna zinc, kuna selenium. Uzuri wa hii inakuwa inasaidia wound healing. Because unaona ukipata acne, ukipata hizo zote ni wounds tukiziangalia tu kwa jumla. So lazima ukuwe na zinc na selenium. Selenium ni kitu tunaita antioxidants. So inasaidia ile cell isiharibike sana ikipitia ile oxidative stress.
Ndio.
Sa selenium na zinc inakuja hapo Kuharakisha hiyo wound healing. Ya mwisho tunasema vitamin C. Vitamin C pia ni antioxidant, na pia kuna ile daktari pia atakwambia ende upake hiyo vitamin C kwa ngozi ya kupunguza hizo ma wounds. Lakini pia tunakupea vitamin C chakula ili boost immunity. Usikuwe mtu wa kupatikana na hizo maugonjwa kila mara, ya kuboost immunity. Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari amegusia swala la unapata kuna jipu kwenye ngozi, na tukisoma biolojia tulifunzwa kwamba ngozi hupumua. Unapata kwamba mtu anasema ukipata kuna vipele vingi vingi unamaanisha ngozi yako haipumui namna ambavyo inapaswa. Labda katika hiyo sehemu ya ngozi kupumua, ungependa kuelezea kipi na vile vile kuwaelimisha Wakenya tuboreshe vipi?
Ndio, na ningependa sana kugusia alichosema kwa masuala ya zinc.
Naam.
Hata sisi madaktari wa ngozi tunapoona kitu na kidogo, unajua sometimes unaweza kuwa umetumiwa picha uko mbali na huelewi kinachoendelea, sawa kwa mambo na vidonda.
Ndio. Ndio.
Huwa tunamwambia daktari mdogo, tafadhali mwanzishie zinc kwa sababu ni kitu ambacho kinasaidia sana kwa ngozi, na hiyo hiyo vitamin C pia.
Ndio.
Kwa upande wa ngozi kupumua, of course ngozi ni usafi.
Ndio.
Lazima tutaanza na usafi.
Naam.
Kumekuwa na mambo kwa mtandao nimeona, oh, sijui celebrities wanasema mtu sio lazima aoge kila siku.
Naam, naam. Ehe.
Waga nakumbusha watu sisi tuko Kenya, tuko eneo la joto na jasho jingi, wao wako huko ambako wanapata baridi.
Ndio. Naam. Baridi.
Kwa hiyo sisi jasho ni lazima, tunatembea kwa mazingira ya vumbi, ya moshi, na wao pia vile vile ngozi ya binadamu inapaswa kuoshwa. Lazima uoge mara moja kwa siku, ikiwezekana mara mbili. Sometimes daktari tunashauri upunguze kuoga, lakini tunamaanisha unapunguza kuoga mpaka mara moja kwa siku, sio kwamba tunapunguza kuoga unaruka siku.
Usioverdo, eh?
Hapana. Yeah. Showering, unaweza oga mara moja inatosha.
Ndio.
Unaweza oga pia mara mbili, inalingana sana activity level yako.
Naam.
Unafanya nini mchana.
Ndio.
Ngozi pia ukishamaliza kuoga, wanaume haswa lazima ujipake mafuta.
Naam.
Sasa mafuta utakayochagua inalingana sana na ngozi yako.
Naam.
We ni wa ngozi kavu, we ni wa ngozi ambayo ina mafuta, lakini you have to apply some moisture.
Naam.
Wanaume sana wanakuja kliniki zetu, samani, siwai.
Naam, daktari, nacheka kwa sababu nasikia kwamba kuna vizazi wanasema kwamba mwanaume ni kuparara.
Yeah. Hapana, no, no, no.
Ndio.
Tatizo, mwanaume wanaweza kuja kliniki zetu, wanapata vipele fulani hivi hasa huku kwa miguu, wanakovaa socks.
Naam. Ndio.
Unajua socks zetu, socks nyingi sio za pamba. Kwa hiyo unapata hajapaka mafuta na zaidi ya hiyo amevaa socks ambayo sio ya pamba.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa inamkwaruza ngozi yake pole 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 pole, anaanza kupata vipele. Na vivyo hivyo zile koti ambazo mnavaa, blazers hizi ambazo zina material yake ya ndani sio ya pamba, ni nylon, ni ngumu na inakupa hata static kwa ngozi yako na hujapaka mafuta, unaanza kupata vipele.
Ngumu. Ndio.
Kwa hiyo wanaume wengi unapata ndio wakianza tu kupaka mafuta, in fact unamwambia matibabu yako ni mafuta. Kuna hali za ngozi matibabu ni mafuta, sio kitu kingine. Kwa hiyo unaoga na unapaka mafuta.
Ndio.
Alafu mambo mengine mengi sasa inalingana na una malengo gani ya ngozi yako. Kwa hiyo ngozi kupumua niyo kuichunga, kupunguza vitu vingi ni kuoga tu na kupaka mafuta yanayofaa na kuvaa nguo ambazo zinazofaa haswa kama una ngozi kavu.
Ndio. Naam. Asante sana kwa hilo. Aha. Kabla hata
Ningependa kumuuliza swali. Unapata kuna wale wameingia kuoga, umesema mara moja kwa siku.
Ndio.
Lakini hiyo kwenye bafu wako na routine ya kuoga ya kwanza, kuoga ya pili, ya tatu, ya nne.
Awamu, eh?
Anasemaje kuhusu hiyo?
Ndio. Aha.
Kuoga sana.
Hiyo ndio kuoverdo.
Yeah. Inalingana sana.
Hadi scrub na nini?
No, sasa hizo tena sio vitu vya kufanya kila siku. Unaona kama mwanamke, kwa mfano nawapaga wanawake mfano. Unaona kama unavyoendaga saluni once in a while, once a month. Kwa hiyo ukitaka, unajua kuna watu wanajipenda, wana huo muda wa kujiosha, kujisugua, sijui oil balming, anajipaka mafuta. Kama unafanya hivyo kwa mapenzi yako, yani unajipenda wewe, sio yani ile to treat yourself, it is okay.
Kwa raha zake mwenyewe.
Lakini hakuna daktari wa ngozi ambaye anakushauri 10 sijui 10 step 10 step routine.
Yes.
Kuoga tu kwa kawaida, kutumia sabuni ambayo haina mambo mengi, sio lazima ujisugue mwili. Mungu ni aliyetuumba, ameumba ngozi jinsi ambavyo ina renew Inajitengeza tena kuanzia chini mpaka juu kila mwezi. Okay, your skin renews itself. Isipokuwa wakati ambapo una conditions fulani, kuna conditions fulani ngozi yako haijirenew ama haijitoi kutoka chini mpaka juu. Lakini sisi watu wa kawaida, kama una shida ya ngozi, ngozi yako it renews itself. Kwa hiyo sio lazima hata kujisugua sana kwa vitambaa gumu. It's not a must. Sio, haina manufaa yoyote. Utajiumiza na utakuja kwangu.
Asante sana kwa kauli hiyo na vilevile ushauri huo. Ndo maswala ambayo tunayazungumzia kila siku. Na kuna hili swala ambalo umelizungumzia, wanaume hawaendi kwenye beauty spas kuweza kuangaliwa, kufanyiwa scrubbing, vitu kama hivyo. Kuna kuaje?
Mi napenda wagonjwa wanaume. Unajua mwanaume akiwa na tatizo fulani, hatafuti njia za mkato, hatafuti njia zingine zozote, anaenda kwa ambaye atakayetatua tatizo hilo.
Ndio. Hakuna kubahatisha.
Amna. Kwa hiyo mwanaume akiwa na tatizo hili, ni la nywele, ni la ngozi, ni la moyo, ni la nini, straight to the specialist.
Ndio.
Wanawake ndio kidogo unapata sometimes wanajaribu kwenda huku, kwenda huku. Ningefurahia sana hata wangeanza kwa daktari wa lishe.
Ndio.
Ama psychiatrist. Unajua kuna matatizo mengine yako kwenye akili.
Tutaangazia hilo. Tutaliangazia.
It has become a very big deal. Yani kuunganisha ngozi, kuunganisha uzamili wa ngozi na psychiatry, kuunganisha ngozi na nutrition. It has become very key kwa sababu ndio mojawapo ya vitu ambavyo vinakuja kuonekana kwa ngozi, kumbe vingeanzia kwa lishe au vingeanzia kwa psychiatrist, kwa ushauri, kwa therapist, havingetufikia kuwa ugonjwa.
Ndio. Ushauri ndio wa kiakili. Ndio.
Na ukishapata ugonjwa wa ngozi, magonjwa mengi ya ngozi ni chronic, ya? Ni kwamba ukishapata huo ugonjwa utakuwa nao kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Sio kitu ambacho utatibiwa alafu kimekuondokea. Kwa hiyo
Naam, bila shaka. Naam, asanteni sana wataalam, tutazidi kuzungumzia hilo. Mtazamaji pia ni kushirikishe, tunaendelea kuzungumzia afya ya ngozi na mtindo wa maisha, nikimaanisha tunazungumzia lishe yako, ni vipi unaiboresha katika kutunza ngozi yako. Niko na mtaalamu wa ngozi na vilevile niko na mtaalamu wa lishe, tunasema nao, wanatushauri na mwisho wa siku tunakuwa bora kiafya, kujitunza na kujiendeleza kimaisha na kufanya majukumu yetu na pia kupata ule ujasiri wa kutangamana kila kuchao. Na swali la leo mtazamaji, kuna QR code ambayo iko kwenye kiwambo chako. Tunakuuliza, umewahi kwenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako? Je, umewahi kwenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako, ndio au la? Iwapo unatumia hizi simu za kisasa, basi unaweza scan hiyo QR code, inakuletea swali na vilevile majibu yako hapo. Unabofya tu kwenye ndio au la, na nitakuwa na kuonesha ni kipi ambacho mnasema kuhusiana na hili. Tupige hiyo kura tujue kama tunatembelea vituo vya afya kujua afya ya ngozi yetu, ndio au la, na itakuwa bora kujifahamisha na kuweza kufanya maamuzi ambayo yanahitajika katika kutunza afya zetu. Na vilevile mtazamaji, je, unatumia mbinu gani kutunza ngozi yako? Ni vizuri pia tujue mbinu za kwako. Kuna watu wanatumia dawa za kisasa na vile kuna wale ambao wanatumia mbinu za asilia ama zile za kitambo ambazo zinaendelea kutumika, na daktari atakuwa anatueleza ni vipi tunafaa kuzingatia afya ya ngozi yetu tukitumia bidhaa mbalimbali. Kuna wengine wanatumia zingine ambazo haziendani na ngozi zao. Tutakuwa tunapata ushauri. Na mtazamaji, maoni yako, usije ukatumia maoni ambayo yametolewa, unaweza dhuru ngozi yako. Vizuri zaidi ni kumwona mtaalam wa ngozi ili uzidi kuwa bora zaidi katika kuboresha afya ya ngozi. Daktari Carol, tumeyazungumzia hayo na ni vizuri pia tunaambia Wakenya wasije wakatumia kitu ambacho hawajui kikuje kuwadhuru. Tuanze na hilo. Kuna watu ambao wanatumia mbinu asilia, wanatumia mimea kama aloe vera, hiyo tunaruhusiwa kutaja. Yale ambayo haturuhusiwi kutaja ni kama zile dawa ambazo zinauzwa. Labda katika kutumia hizo mbinu asilia, je, zinasaidia?
Ndio zinasaidia. Kama Afrika of course, unajua kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitumiwa tangu zamani. Kitu kama aloe vera kwa matibabu ya vitu kama eczema, vidonda, ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Ndio.
Tuna pia asali, manuka honey.
Naam.
Kuna ambao sasa wanazitolesha huko Baringo, asali za kutibu vidonda tunazitumia sana hospitalini.
Lakini iwe ile asali ambayo ni genuine.
Manuka, yeah. Yes, ni Nyuki fulani hivi alitolewa sijui New Zealand, lakini viwanda vimeshaanzishwa kule Baringo vya kuzalisha asali hiyo manuka honey.
Kenya sasa.
Kwa hiyo tunaitumia sana kwa matibabu ya vidonda hospitalini. Kuna vitu kama shea butter, a very good natural moisturizer kwa watu ambao wana ngozi kavu, na pia madaktari wanashauri watu watumie shea butter.
Ndio.
Kwa wanawake ambao wanaogopa stretch marks, ile michirizi, vitu kama cocoa butter, hiyo hiyo shea butter inasaidia.
Ndio.
Avocado oil,
Maji ya nazi.
mafuta ya nazi sasa sana sana watu wanaitumia vibaya. Sio mafuta ya nazi sio ya kutumiwa kwa ngozi kavu.
Ndio.
Mafuta ya nazi ni ya kutumiwa kwa ngozi normal skin au ngozi ya chunusi, sio ya ngozi kavu.
Ndio.
Mafuta yote ambayo yana harufu hayafai kutumiwa kwa ngozi kavu. Castor oil, coconut oil, lakini mafuta kama avocado oil, mafuta mengine mazuri yanazalishwa Kenya ya kutumiwa kwa ngozi, marula oil. Zipo. Sana sana huwa nasema Kenya tuna hiyo advantage ya kuwa na vitu vya kiasili vingi sana. Ukitaka kuenda kwa hiyo njia, ukija kwa daktari ambaye anazielewa, tutakueleza. If you like natural skincare, you have 1, 2, 3, 4 options.
Ndio. Ndio.
Yeah, lakini maneno na mikorogo, vitu ambavyo ukitaka kununua vitu vya ngozi Mkenya tafadhali nunua kwa supermarket au nunue kwenye pharmacy.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kimepitia KEBS, kwa sababu na hizo hizo natural skincare zipo ambazo zimekuwa approved na KEBS.
Ndio. Naam.
Kitu ambacho kimepitia KEBS kiko kwenye supermarket au kitu ambacho kimepitia Pharmacy and Poisons Board kipo kwenye pharmacies na zipo.
Naam. Naam, shukran sana kwa hilo. Kwako Joyce. Tunasema kwamba lishe inaanza kwa ndani, tunakula. Lakini unapata kwamba kuna watu ambao wanatumia matunda mengine kujimwagilia kwenye ngozi ili mambo yakuwe sawa.
Nyanya. Nyanya.
Ipi sawa?
Ah, hapana.
Naam.
Kumbuka hizi vitu zimetengenezwa tofauti. Matunda imetengenezwa ifike kwenye tumbo, ikuwe broken down kisha iingie kwenye damu.
Kumeng'enywa haswa.
Ndio ingie kwenye damu.
Naam.
Lakini tunapaka, kama utapata wengine wanataka kupaka yogurt kwenye ngozi,
Nyanya.
Ndimu.
wanataka kupaka nyanya, ndimu, hizo hazifai, hazitasaidia. Kama if anything unaharibu ngozi zaidi.
Ndio.
Kama unapaka kwenye hiyo wound pia unazidisha hiyo uchafu or something like that. So tunasema kula tu, kisha ukizikula zinaingia kwenye damu pole pole.
Ndio.
Usiharakishe process.
Tunaspidisha mambo, eh? Syllabus ni mbio mbio. Naam.
Yes.
Asante sana kwa hilo. Daktari, tumezungumzia mengi haswa, tumegusia mambo ya joto, baridi, mazingira yetu, na hivi sasa tunazungumzia mabadiliko ya tabia nchi, climate change, na ni gumzo ambalo limeweza kuangazia mengi katika afya zetu. Ukikaa kwenye jua sana, basi kwenye pale utosi wako unapata kwamba umeanza ile skin peel. Ngozi yako inaanza kuparara na kutoka toka. Ulisema kwamba Mungu alifanya kazi yake, ngozi inaji renew yenyewe. Labda katika maisha haya ya climate change, ni vipi tunafaa kuhakikisha tunaepuka baridi, moto, jua haswa, tufanyaje ili tuhakikishe tumetunza? Ni kiwango kipi ambacho tunafaa kupata cha jua kwenye miili yetu na ni kipi ambacho ni zaidi ambacho kinaweza dhuru ngozi zetu?
Climate change ni kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Tuna kitu ambacho kinaitwa ozone layer.
Ndio.
Hii climate binadamu wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinaharibu ozone layer.
Ndio.
Ozone layer ikiharibika, kumbuka jua ndio chanzo cha all manner of rays. Iwe microwave, iwe UV, iwe hata radiotherapy jua inatoa. Magnetic rays. Kwa hiyo vyote hivyo vinakingwa na ozone layer. Wakati watu wanafanya vitu vya kuharibu mazingira, wanaharibu sana hiyo ozone layer. Na ni responsibility ya mataifa yote ya dunia. Huwezi sema wewe Kenya mtachunga ozone yenyu, mwingine asichunge yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ilishaharibiwa
Ndio. Na saizi tunataka sasa kutunza.
miaka kama 50 na imeshaharibiwa. Ndio sasa hivi wanaanza kufanya mbinu za kujaribu kurepair ozone layer through climate change of course, lakini ni kitu ambacho kitachukua miaka kama miaka 50 na.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kila mtu lazima ajipake sunscreen ya kukinga ile miale ya jua. Najua sisi ni Waafrika. Mwafrika, ngozi zetu za Kiafrika, we have natural sun protective factor kama 5 to 15. Zamani ilikuwa inatosha.
Okay, zamani ndio ungepata hata SPF 15 kama we ni mweusi ama we ni mweupe lakini ungui, ungeweza kuishi vizuri. Lakini siku hizi kuna exposures ukiwa nazo unaungua. Kwa hiyo ndio tunasisitiza kwa wanaume na watu kama mimi ambao hatupendi mambo mengi, ukishanawa uso asubuhi, jipake tu hiyo sunscreen kama mafuta yako.
Ndio.
Kama ndio hutaki kufanya hizo 10 step routine ama sijui skincare very complicated, sunscreen itakusaidia sana kwa vitu ambavyo vinaleta sunburns.
Ndio.
Ngozi yako inaweza pata sunburn. Kuna pia saratani za ngozi na sisi pia tumeanza kuzipata.
Ndio.
Tunajaribu bado kufanya utafiti kwa sababu with our sun protective factor haikuwa rahisi kwetu si kupata saratani. Inaweza kuwa inachangiwa na mambo fulani, kemikali, lakini sun imekuwa kitu kikubwa sana katika ngozi yetu.
Ndio. Naam.
So we have to wear sunscreen kama njia ya kujikinga na climate change.
Naam. Na umezungumzia swala hilo pia, tukisalia kwenye masuala ya jua, jua jingi kwenye miili yetu, unapata kwamba kuna mtu anaanza kuvalia kofia na mwisho wa siku unapata ni kijana mdogo, nywele unapata imeanza kuishaisha. Na nywele ama ile ngozi kwenye kichwa pia ni sehemu ya ngozi. Labda hizi kofia ambazo unapata mtu amevaa kwa muda mrefu ili kujizuia na jua zinaathiri ngozi pia kwa wakati?
Kama ni chafu, kama ni safi, not really, lakini tena inalingana ni ya, tuseme ni ya cotton ya, inafaa kuwa ya, kwa sababu kofia zingine huenda ngozi yako isipumue.
Ndio.
Alafu jasho, unajua pia jasho likibaki kwa mwili, likibaki kwa ngozi zetu ni chanzo cha uchafu na chunusi na folliculitis na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kama kofia yako ni safi na hijab kwa wanawake Waislamu ni safi na it's breathable cotton fabric, haitaleta tatizo lolote.
Ndio. Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Joyce, kuna vyakula ambavyo tunavipata kwa urahisi katika kuhakikisha tunatunza ngozi zetu. Labda vyakula hivi ni kama vipi haswa ambavyo unapata na vinasaidia ngozi kung'aa na vile vile kuwa nyororo vizuri? Labda vyakula hivyo ni kama vipi haswa?
Kumbuka tulishataja awali, tulisema omega 3. So kwa omega 3 tunapata pale kwa seafood. So tunasema chakula yoyote pale ya seafood, kama ni samaki, kama ni omena.
Omena ni seafood?
Ndio. Ndio, kuna zile zinaita prawns, kuna tuna, kuna nini, hizo zote ziko na omega 3.
Ndio.
Na lakini kama ukipata kuna mtu labda anaishi hata labda akulangi seafood, wale vegetarian, tunawahimizia wakule zile supplements za omega 3. Hiyo inasaidia kwa mwili. Ya pili tunasema vitamin A, vitamin A, vitamin C. Hizo kwanza immunity, ya pili inasaidia hiyo cell membrane especially ya ngozi. So vitamin A tunasema ile rangi ya orange, ya red kwa chakula, kama ni popo, kama ni hizo nyanya, kama ni zile viazi vitamu, pumpkin, butternut, hizo zote zinaleta vitamin A.
Ndio.
Ingine tunasema ni zinc na selenium. Hiyo tunapata kwa zile vitu kama garlic, vitu kama ginger, turmeric, hizo zinaleta hizo zinc na selenium yenye tulisema inasaidia na antioxidants, inasaidia na wound healing. Alafu zaidi ya hayo ni fruits and vegetable. Fruits and vegetable inakuletea variety ya hizo zote, ma vitamins, minerals zote. So ukikula zile vegetables, zile green leaf, zile kijani kibichi, kama ni sukuma, kama ni spinach, kama ni broccoli, kisha tunasema fanya variety. Usikuwe tu mtu wa managu Monday mpaka Monday, usikuwe mtu wa spinach. So kuwa na variety. So isikuwe ugali kila siku, siku ingine leta butternut, kula pumpkin asubuhi. Siku ingine tena ya mwisho kabisa ni hiyo low glycemic index. Nasema ile chakula ukikula haijatolewa zile tunaita fiber. Kwa sababu fiber inasaidia hiyo microorganism. So ukikula hiyo chakula tunaita whole grains, inapunguza hiyo sukari kukua elevated haraka kwa mwili. Hiyo pia inasaidia ngozi.
Ndio.
Ya mwisho tena, anything that is deep fried, chochote inayotumbukizwa kwa mafuta, hiyo tunataka tu either tupunguze ama tuache kabisa. Juu inaharibu ngozi.
Na ndivyo vyakula ambavyo vinaliwa sana, vitamu zaidi.
Hivyo ndio vitamu kabisa. Hiyo ndio shida. Ile kawaida tunasema ile chakula iko tamu kwa mdomo yako ndio inakuadhiri zaidi.
Ndio. Ndio.
Ile yenye ni kali ndio inakusaidia.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana tabibu wetu wa lishe Joyce Awuor amesema kwamba vile vitamu ndivyo hatari zaidi, vile vyatumbukiza. Sijui kauli yako ni ipi mtazamaji? Zungumza nasi kupitia nambari ambazo ziko kwenye kiwambo chako ili tuzidi kupata kuzungumzia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Na vile vile kuna swali ambalo tumekuuliza liko kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye akaunti yetu ya X TV47 Digital, ambapo tumekuuliza, je, ni mara ngapi unaenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako? Je, umewahi kwenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako? Ndo maswala ambayo tunayazungumziwa. Naarifiwa hivi sasa, mtazamaji, unavyoona kwenye kiombo chako, swali ndo hilo, na ngoja majibu yako nitakuwa nayaweka hewani ili nisome nijue kwamba kunaendaje. Je, ni mara ngapi unakwenda ama umewahi kwenda kwenye hospitali kujua afya yako ya ngozi? Hivi sasa tutoke studioni tuelekee maeneo mengine tufahamu ni kipi Wakenya wanasema kuhusiana na afya ya ngozi na vilevile mtindo wa maisha, na tunaungana na mwandishi wetu kutoka Taita Taveta, Julius Mariki Mwakivo yupo tayari. Julius, Wakenya wanasemaje kuhusiana na mada hii?
Shukran sana Joash Onsare kutoka studioni. Na leo kwenye kaunti ya Taita Taveta naweza kuzungumza na baadhi ya wakaazi kuwauliza, je, wana ufahamu kuhusiana na afya ya ngozi? Tupate kusikia kauli walizoweza kusema.
Ya, asante sana kwa swali lako. Kusema kweli ni kwamba watu wengi hawafahamu kama mabadiliko ya hali ya anga kama yanaweza kaathiri ngozi, lakini ukweli uliopo ni kwamba ndio yanaathiri kwa asilimia nyingi tu, ama kwa asilimia zaidi ya 75. Mabadiliko ya hali ya anga yanachangia. Unakuta kuna watu ngozi zimekuwa na rashes nyingi zinasababisha na jua likiwa kali. Kama ukiangalia maeneo haya ya nyanda za pwani, kuna watu wengi wameathirika ngozi na wengine hawaathiriki kwa sasa. Inachukua muda, halafu baadaye ngozi inakuja kubadilika. Ni kwa sababu ya hali ya anga na jinsi jua linavyochoma ina affect. Unaweza enda sehemu nyingine, sehemu za baridi, unaona mtu amebadilika amekuwa mweusi. Ukirudi sehemu nyingine za jua kali kama hapa hivi, wakuta mtu amegeuka amekuwa brown. So hapo utajua tu tayari moja kwa moja ni hali ya anga inaendelea kubadilisha hivyo. Na vile vile tena inaweza ikachangia. Kuna kansa husababishwa na jua kali. Ndio mara nyingi hata mimi mwenyewe utakuta mara nyingi nimevalia kofia kwa sababu nazuia vitu kama hivyo. Ili jua la kali moja kwa moja inaweza likaathiri ama lika affect kipaji cha uso na pia ngozi kwa ujumla, na hata sehemu za viganja vya mkono vinaweza vikabadilika. Kwa hivyo hali ya anga ni hatari na watu wanafaa kuhamasishwa kwamba si vizuri kujiachilia tu kwa jua. Kuna watu wamezoea tu kwamba mwanaume anafaa akae tu kwa jua, hana shida, ngozi yake ni oriji kwa sawa. Hapana, hata mwanaume pia ngozi yake inaweza ikaathirika. Hata siku za baadaye ukashangaa sura ulikokuwa unaiona si ile unaiona leo. Ni hali ya anga inabadilisha. Jua likizidi ama baridi nyingi pia ina madhara. Kuna rashes zinatokana na hizo vitu. Tuna tabia sisi kama Wakenya ya kusema kwamba mwanaume hajipaki mafuta. Kwa hivyo wengi wanajua tu kwamba mwanaume anafaa tu akae hivyo, ngozi yake haitaathirika, na tunapuuza vitu vya muhimu sana. Ambapo kuna vitu ambavyo unaweza kukuta mabinti wa siku hizi akiwa na rashes ama akiwa ametokwa na zile tunaziita pimples kwa Kiingereza, unakuta anapata mafuta kama ya aloe vera. Hiyo ni kienyeji kabisa. Unakuta ile aloe vera inamtengeneza uso wake unakuwa mzuri zaidi. Kuna mwingine anaweza kukuta anaweza akaosha na maji ya limao, na ni ile ile natural kabisa, na unakuta ngozi yake imebadilika. Na kuna bidhaa nyingi za shambani ambazo zinaweza zikasaidia sana. Kwa hivyo mafuta ya nazi, mafuta hayo maji, ukikata ile aloe vera ukijipaka, inaweza ikatengeneza ngozi ikawa laini kabisa na haina side effect. Inamaliza hata pimples, inamaliza hata zile spots kwenye uso, hata ili mtu anakuwa na spot nyeusi zile zinaondoka kabisa. Yeah. Kwa hivyo hiyo inasaidia sana, na wananchi hawajui tabia kusema mwanaume akae hivyo, hapana. Wanaume pia wanapaswa kujipaka hizo mafuta, inaruhusiwa kabisa. Japo saa hizi mafuta yamekuja, mengine yanajiita aloe vera, mengine yamekuja ya kisasa, yameongezwa kemikali nyingi, na unakuta zile substances ambazo zimechangia kuongezewa pale ndani zinasababisha hata unakuta ngozi bado inakuwa na madhara ama ina matatizo. Kwa hivyo ni vizuri watu kwenda natural, utafute vitu asili kutoka kwa mimea ile ile ya kwetu asili, inasaidia sana ukuzaji wa ngozi na ngozi kuimarika.
Kwanza kabisa naitwa Pastor Evans Nyambu wa Chosen Nation Church, na nahisi ya kwamba ni Wakenya wachache wanafahamu habari ya utunzaji wa ngozi ama afya ya ngozi, na wengi wameharibu ngozi zao kupitia kujipaka mavitu na pia kutokunywa maji. Maji ni dawa nzuri sana ya Wakenya wanapaswa kufahamu, ambayo inasaidia kutunza ngozi, na kukula vitu kama matunda hivi inaweza ikachangia sana. Chakula ni kitu bora sana, lakini tukizingatia aina ya chakula kama vile tuseme kama matunda, kama vile maziwa, ukikunywa maziwa inachangia kutunza ngozi, na pia vile nimesema maji, kunywa maji kwa wingi inasaidia ngozi kuwa healthy na pia organs zote za mwili kufunction vile zinatakana. Kama vile maji tuseme ni dawa kubwa sana ya mwili wa mwanadamu kwa mambo mengi kando na ngozi tu, ya kwamba maji imeshinda hata madawa nyingine yoyote. Ukiwa mtu wa kunywa maji mengi kwa siku inakusaidia kuwa healthy. Wizara ya Afya inapaswa kuhamasisha watu Kuhusu kutunza, yani katika ile level ya mwananchi wa kawaida. Kama vile nimesema, kungekuwa maybe na madawa, wengine hawangeweza kununua hiyo madawa, lakini maji tu inaweza kuwasaidia, na wale wanaweza kukunywa maziwa, wale wanaweza kula vyakula vizuri kama matunda matunda hivi kama ndizi, mapapau, vitu kama hizo, yaani vitu ambazo zinapatikana kwa mwananchi hata ile wa kawaida. Wananchi wahamasishwe vile wanaweza tumia hizo resources kutunza ngozi, yeah.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao wakizungumzia kuhusiana na afya hii ya ngozi, wakitoa wito kwa hamasa zaidi kuendelea kutolewa ili wananchi kuweza kufahamu jinsi ya kuitunza ngozi yao. Narejesha usukani kwako studioni, mie ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, shukran sana Julius Mariki Mwakivo, umezungumza na wakazi kutoka Taita Taveta wakizungumzia ngozi zao, na kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba wanaume wamejitokeza kuzungumzia afya ya ngozi na maisha yao ya mitindo yao ya maisha, na kutokana na jua ambalo liko katika eneo hilo, naona wamevalia kofia wengine, na kumaanisha kwamba watu wanajali ngozi zao, na mmeweza kuyaona haswa wakiyazungumzia maswala peupe, kwa sababu mara nyingi iwapo ngozi yako ina tatizo ama imegwarwa kidogo, basi ile inaitwa self esteem unapata imeshuka.
Inashuka.
Na mara nyingi utapata kimya kimya watu wanatembea katika zile kliniki zenu, mtu anakuja kuuliza nikikunywa maji kwa wingi yanasaidia? Labda maji yanasaidia?
Inasaidia, lakini sio ile pekee.
Ndio, ndio, ndio.
Iko na mambo mengi inasaidia zaidi ya maji peke yake.
Asante sana. Daktari Carol, tumezungumzia hili swala ambalo ni la kuhakikisha ngozi zetu ni salama, nyororo. Ukiangalia tu mtu huyu unasema ha, mashallah, mzima, anaendelea vizuri, amekula vizuri. Labda katika hili swala ambalo tunalizungumzia la ngozi, kuna maswala ya unyanyapaa ambayo yanajitokeza kwa sana. Iwapo mtu ngozi yako si nzuri sana, unapata kwamba anajifunika sana, anavalia mask sana, angalau utaona sehemu kidogo sana ya uso wake. Labda katika swala hili, ni vipi tunafaa kukabiliana na unyanyapaa ambao uliopo katika jamii kuhusiana na afya ya ngozi?
Ya, nilivyosema hapo awali, psychiatry imekuwa kitu kikubwa sana kwa upande wetu wa ngozi.
Ndio,
Kila ambapo nilikuwa juzi natengeneza guidelines za magonjwa ya ngozi kwa taifa la Kenya. We had to have chapter nzima ya mental health kwa sababu imekuja kuonekana ngozi ndio magonjwa mengi ya ngozi hayaleti kifo, lakini kinaleta hiyo shida ya kuwa kuna kazi ambazo huwezi fanya kama una matatizo ya ngozi. Kwa mfano, front office, air hostess, cabin crew, daktari kama mimi, daktari wa ngozi.
ndio.
Ikiwa nina tatizo la ngozi, hautakuja kwangu.
Hata sisi wanahabari haswa.
Na pia nyinyi wanahabari,
Hata nyinyi.
Ndio,
content creators, influencers. Kwa hiyo ngozi imekuja kuwa kitu kikubwa sana kwenye psychiatry ya mtu. Ningependa kusema kwamba wakati unapopata una shida ya ngozi, ni vizuri sana uende kwa mtaalamu wa ngozi. Na sisi pia hatufanyi kazi peke yetu. Unaweza fika kwangu nikutume kwenye maabara, nikutume kwenye daktari wa lishe. Mara nyingi sana, siku hizi kwanza mara nyingi sana tunakutuma kwa daktari wa lishe.
ndio,
Naweza kakutuma kwa psychiatrist kama imeathiri sana mambo yako. Wajua inaleta mpaka matatizo ya ndoa.
ndio,
Watu wanaanza kusema pengine umejichibua na kwanza watu wengi ambao wanaofanya skin bleaching wanafanya kwa mistake, sio kwamba walikuwa wanakadiria kujichibua. Walikuwa na tatizo fulani wakaenda kwa ushauri, wakapewa dawa, ala, wakabadilika ngozi yao.
ndio.
Alafu watu wanaanza sasa kumjaji, na wewe kwani unaishi maisha mazuri, wewe ni mtu wa kanisa, imekuwaje?
Mtu wa marangi, eh? Wanasema mtu wa marangi haswa.
Wewe ni mtu wa maana, imekuwaje tena ngozi yako umeanza kujibadilisha? Kwa hiyo ukiwa na tatizo la ngozi, of course kuna madaktari wa ngozi kwenye vituo vya afya. Kama mimi nafanya kazi Kiambu County kama daktari wa ngozi.
Ndio, ndio,
Kuna madaktari wa ngozi kwa kliniki zao binafsi. Kuna madaktari wa ngozi kwa hospitali nyingi sana, level 4 and above, sub-district hospital and above, kuna madaktari wa ngozi. Fika pale, akikupa ushauri sikiza, ukipewa referral nenda.
ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Na tunapoendelea na hilo gumzo la ngozi, tumesema kwamba kuna namna tunafaa kutunza. Kuna watu ambao wanaweka michoro kwenye ngozi, wanasema tattoos, na najua vijana wengi, asilimia kubwa, utapata kwamba wamejiingiza katika Urembo huu anasema ni urembo. Je, ni urembo ama tunadhuru ngozi zetu?
Tattoo haingii zaidi ya kuingia kwa ngozi. It's just skin deep. Haingii kwa damu. Zamani tulikuwa tunadhani kwamba tattoo, rangi za tattoo zinaingia mpaka kwa damu. Ndio maana ungepata kwamba ukiwa na tattoo haungeweza kudonate damu, lakini siku hizi tumeshajua hazifiki sana mbali, lakini usije ukakuja kujuta kuwa na hilo tattoo alafu utake kulitoa, kwa sababu watu wengi haswa wanao run hizi tattoo removal parlors hawajasomea kivile. Ngozi ya Mwafrika sio ngozi rahisi kutibu. Unaweza enda kujisomesha kitu kwa taifa lingine, India, kwa wazungu, ukija kujaribu hilo hilo kwa ngozi ya Mwafrika aungue.
Kinauma.
Kwa hiyo watu wengi ambao wanaenda wanapata tattoo alafu wanataka kuzitoa wanaungua.
Ndio.
Kwa hivyo ukitaka kutoa tattoo lako fika kwa daktari wa ngozi. Kuna ambao wana huo ujuzi.
Na huwa zinatoka, sio?
Zinatoka taratibu, lakini zinatoka na zinatoka kwa utaalamu mkubwa sana kwa ngozi ya Mwafrika ama ngozi ya Mhindi. Sisi tuko a bit different. Ngozi zetu they are a bit different. Utaungua.
Na daktari, mbona useme kwamba huu urembo una gharama? Unajua watu wengi wanadhani ni rahisi. Ni vizuri wa prepare psychologically kwamba iwapo unataka kutoa pia ujue kuna gharama.
Kuna gharama. Nafanya mimi mwenyewe tattoo removal kwa kliniki yangu hapa Mountain Mall, inaitwa Cosmed Plus. Ina gharama, inalingana sana na the size of the tattoo na eneo, na kuna tattoo kwanza rangi zake hazitoki.
Ndio.
Tattoo nyekundu, kama unaweka tattoo, usiweke tattoo ambayo sio nyeusi, weka black tattoo. Ndio ile wakati utataka kutoa tattoo nyeusi, kuna uwezekano itatoka. Lakini tattoo nyekundu, tattoo ya kijani, sijui ya blue, whichever other color, haitoki kwa ngozi ya mtu mweusi.
Naam. Shukran sana kwa hilo. Swali kutoka kwa mtazamaji wetu anasema, Morning TV47, I'm locked in conversation, I'm Jafet. Ningependa kuuliza daktari wa ngozi. Ngozi yangu ina vipele vinavyokuja kwa wakati fulani, tena kwa muda zinapotea. Mostly zinatokea kwa kifua na nyuma ya mgongo. Ningependa kupata usaidizi please. Anaitwa Jafet. Tatizo liko wapi? Una vipele vinakuja kwa wakati fulani na vinapotea. Hizo tatizo liko wapi?
That disease, ugonjwa huo una jina, unaitwa urticaria. Ugonjwa huo unasababishwa, it's the same thing, it's an allergic reaction. Kuna kitu ambacho anatumia kwa ngozi, haswa kama kinatokea sehemu fulani na kuacha sehemu fulani. Ingekuwa kwamba ni ngozi nzima, kuna uwezekano ni kitu ambacho anakula na haswa kitu ambacho ameanza kula juzi, sio kitu ambacho amekuwa akila.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano vitu kama wine, mvinyo, mushrooms, cheese, tunaona sana mutton, na unajua nyama ya mbuzi na mutton zinaendana, huwezi jua tofauti ya mbuzi na mutton.
Ndio.
Mbuzi watu wengi hawapati reaction na mbuzi, lakini mutton, nyama ya kondoo, wanapata reaction. Kuna samaki fulani walikuwa wanatoka ziwa sijui gani hilo, serikali ilishazuia watu kuvua samaki huko, ilikuwa inaleta tatizo because the fish had preservatives.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya allergy test mara nyingi tunapata preservatives ambazo kawaida haziko kwenye chakula.
Ndio.
Kwa hiyo kama ingetokea ngozi nzima, sana sana huaga ni lishe.
Ndio.
Tunaanza kama daktari wa ngozi tunajaribu kuestimate ni nini ambacho unaweza kuwa umekileta kwa mwili wako kuleta shida. Uji pawa ni nyingine, uji ambao umewekwa kila kitu. Unajua tukiwa wadogo hatukuwa tunakunywa uji ambao una mawele, dagaa, sijui soya, wameweka sijui, yani kila kitu. Huo uji pia kuna watu ambao wanapata reaction.
Ndio. Na anasema kwamba zinakuja kwa wakati fulani, labda ni mabadiliko ya mazingira ama ni vipi?
Yeah. Yeah, sasa kwa lishe uwaga inakuja within 2 hours after umekula kitu ambacho kinaleta shida.
Ndio.
Lakini hii ambayo inatoka huku ikienda huku contact ya ni nini ambacho kinakuja kwa ngozi yako. Kama amesema ni sehemu ya juu, nguo anazovaa.
Na kwenye mgongo haswa.
Yeah, the tops, the kind of clothes anavaa za juu. Avae nguo za pamba.
Ndio.
Nguo hizo zisiwe na harufu, kwa hiyo asizifue na Stay Soft kwa mfano. Anafua tu na sabuni ya kawaida basi. Kuna kitu anaweza kuwa akipaka ambacho kina harufu kwa ngozi yake. What is coming in contact with the skin? That is the issue.
Ndio. Naam. Asante sana kwa hilo. Kwako Joyce, Amezungumzia mchanganyo wa vyakula ambavyo tunavila. Sijui kama kuna formula ambayo unafaa kutumia katika kuchanganya chakula ambacho unakila kisije kikakupa madhara kwenye ngozi yako.
Kwanza niongelee uji vile ametaja.
Ndio.
Naona kama wale watu wa WHO wamesema kama ni kuchanganya unga wa uji unachanganya kama mbili ama tatu na ni wa aina moja. Niseme kama ni wimbi, kama ni mahindi, kama ni soya, lakini usikuje kuleta maharagwe, usikuje kuleta sijui mboga kuongeza pale, haifai.
Mawele. Ndio.
Because kama saa zingine unapata hao watu wanatengeneza uji wanaipika kwanza, hiyo iko sawa because at least wanapika kisha wanaweka kwa blender inanyooka, alafu wanakupea kama uji. Lakini lazima pia uambie mtu anakunywa iko na ingredients gani. Kuna wale wanatokewa na mavitu wakikula protein kwa kiwango fulani.
Ndio.
Kumbuka pale umeweka maziwa, umeweka njugu, hizo zote ni protein pale ndani.
Na wanaofia kuishiwa pawa.
Ndio, wanaishiwa power.
Ndio.
So unapata kuna ule mwenye akiekewa hizo zote protein kiwango anafaa kukula kwa hiyo muda imezidi sana, anaanza kutokewa na hizo vitu kwa ngozi.
Ndio.
So pia lazima uandike pale ingredients, umeweka kiwango gani ya njugu, kiwango gani ya viazi, kiwango, na umeweka viazi aina gani.
Ndio.
Ndio mwenye anakunywa anajua, ah, hii sio yangu, wacha basi niache ndakunywa baadaye, ama nikunywe kiasi kidogo, ingine tena nikunywe baadaye.
Bila shaka.
Lazima tena uangazie watu umeweka nini pale ndani.
Naam.
Naam.
Naam, asante sana mtazamaji, umeasikia mwenyewe. Unapohofia kuishiwa pawa, basi hakikisha kila ambacho unakila, kila ambacho unakunywa, basi kina virutubisho ambavyo vinaendana na kila ambacho unataka kukiafikia. Na alivyosema daktari wetu wa lishe, usichanganye sana pia kupitiliza, inadhuru afya yako.
Naam.
Na kuna swali lingine hapa, Daktari Carol anasema hello, ask about keloids kwa uso, anaitwa Mary from Nyahururu. Ask about keloids. Hajauliza swali lakini ni kana kwamba anaathirika na hizo keloids. Kunaendaje?
Keloids ni aina ya ngozi, you form a scar ambayo inapitiliza. So normal people ukiumia una form scar kidogo inaishia hapo, lakini keloid inaenea beyond the margins of the scar. Kwa hiyo keloid inalingana, kuna njia aina fulani, kuna njia kadha wa kudeal na keloids, ya? Tunaweza kakupa dawa ya kupaka, unapaka dawa, unaweka cling film ile ambayo inawekwa kwa chakula kusaidia hiyo dawa kuingia ndani, inaishia hivyo.
Ndio.
Kuna keloids ambazo tunadunga, kuna keloids ambazo tunahitaji kutoa, tushone tena, alafu ndio tuanze tena kudunga. Kuna pia radiotherapy ya kutibu keloids. Keloid haina, siwezi sema ina matibabu moja.
Ndio.
Matibabu ni aina fulani na inahitaji sana uende kwa daktari ambaye ametibu keloids nyingi sana.
Ndio.
Mimi hutibu keloids mara nyingi sana. Kwa hiyo jaribu ufike kwa daktari upate ushauri, inalingana na keloid yako iko wapi na ni kubwa kiasi gani, ndio uweze kupata matibabu yake.
Naam.
Lakini matibabu yapo.
Asante. Kuna mwingine hapa anasema I have a problem with my skin, inakuwa na alama za white sana sana kwa mabega na kwa mgongo. Shida inaweza kuwa nini?
Hiyo ni fungus, ni the name of the disease tunaita tinea versicolor.
Ndio.
Hiyo ni kwamba kuna fungus ambayo iko kwa ngozi yetu, normal flora, yani ngozi yetu ina bacteria, ina fungus. Kwa hiyo unapata kuna fungal overgrowth kwa ngozi yako. Inapata sana wanaume, ni mojawapo ya ugonjwa inapata sana wanaume kwa sababu wanaume wanapata jasho na wanapenda kuvaa nguo ambazo hazifyonzi jasho. Kwa hiyo unavaa nylon, soccer jerseys. Kwa hiyo kila nikiona mgonjwa na hicho tatizo namuuliza, do you like wearing soccer jerseys? Ama zile blazer zenyu ambazo zina nylon. Ama pia madereva wa gari, unaendesha gari sana lakini your car seat it's not breathable, ina hiyo PVC cover. Kwa hiyo unapata jasho, jasho linakaa hapo kwa ngozi, alafu unakuja unapata fungal overgrowth.
Naam.
Ina matibabu yake, ni ya muda mrefu, very simple treatment, lakini unakuwa kwa treatment kwa muda mrefu. Sio mwezi mmoja tu, like mwezi mmoja na hata miezi 6.
Naam.
You need to teach the fungus how to behave normally kwa ngozi yako.
Ndio. When it's abnormal, eh?
Yes.
Asante.
Naomba nirudi hapo kwa fungal.
Naam.
Unajua tuna kawaida tunasema kuna ile gut microbiome. Na kwa kawaida tunasema kuna gut skin axis. Kuna vile gut inaongea na ngozi. Sasa kama ile gut yako haina zile microorganisms zinafaa, tunasema zile good bacteria, unapata vile ina communicate na ngozi inakuwa shida.
Ndio.
So pia angalia Kula nini? Kwa mfano, tukirudi pale kwa zile vinywaji, tulikuwa tumesema uji power saa zingine inaweza kuwa tatizo kulingana na ile kiwango mtu
Na mengi.
Ndio.
binafsi anafaa kuwa anakunywa.
Naam.
So kuna zile vinywaji tunasema kama maji ni bora, tunasema kama green tea. Green tea kumbuka iko na antioxidants yenye inasaidia hiyo cells, na kwa mfano sasa tunaongelea cells za ngozi. Green tea inasaidia.
Ndio.
Tukiongelea zile vitu kama yogurt, yogurt iko na zile tunaita prebiotics, probiotics.
Ndio.
Inasaidia gut na pia ni chakula ya hiyo microbiotics.
Ndio.
So tunasema gut, lakini sasa ukienda kwa zile vinywaji ziko na sukari, hiyo yogurt iko sawa, lakini ukitafuta ile yogurt imeongezwa sukari, umeharibu tena. So tumesema tafuta plain yogurt, natural yogurt.
Natural.
Alafu zaidi unaweza taka kuongeza flavor na fruit.
Yeah.
Sasa tafuta plain yogurt, weka fruit. Uzuri hiyo fruit inakuja na fiber.
Ndio.
Fiber inalisha wale microorganisms nzuri. Kisha tunasema also fanya physical activity. Juu pia unaweza kuwa unakula vizuri na unajua tunasema overgrowth of hormones pia inaleta shida ya ngozi. Na hizo hormones hutoka kwa njia ya choo.
Ndio.
So ukikula vizuri lakini huendi haja kwa kila mara, uko constipated,
Itaonyesha.
Iko taabu.
inaonyesha kwa ngozi. Sasa mafanya mazoezi, mazoezi inasaidia pia kusukuma hizo toxins zitoke.
Ndio.
So hizo vinywaji tumetaja na mazoezi lazima.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, tutakuwa tunazamia hilo. Mtazamaji, endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Nambari yetu kwenye WhatsApp pia iko wazi kabisa, nitakuwa nasoma jumbe zako na vilevile jitambulishe, unatazama kutoka wapi. Ni vizuri tujue mtazamaji wetu mpendwa, unatutazama kutoka wapi, unapata ushauri kutoka wapi na swali lako ni lipi? Daktari Carol, kuna swali lingine hapa, anasema hello, what could be the problem on bathing with soaps e.g. panga, na unapata naanza kujikuna after kuoga.
Yeah, that's still urticaria.
Ndio.
Bado hiyo ni urticaria. Panga sio mbaya.
Sabuni ya kawaida. So, hiyo ni sabuni ya kawaida, sio?
Ndio.
Kuna wale hata baada ya kuoga wanajipaka hiyo panga, hiyo baso
Yeah.
Naam.
wanajipaka.
Yeah, we have to, unajua sisi ndio tunafanya kazi kwa hospitali za binafsi, tunaipa serikali masaa yetu pia.
Naam.
We have to, lazima tujali watu wa mifuko midogo pia. Hatuwezi kuwa tuna recommend tu sabuni ambazo ni za bei ghali.
Ndio.
Kwa hiyo panga, madaktari wengi wa ngozi watakuambia panga sio mbaya. Huenda mambo haya mengine tumeongelea, unakula nini kwa mfano. Pili, nguo unazovaa ni za cotton, hizo nguo zina umezieka nani, Stay Soft na Downy na nini, umepaka mafuta aina gani?
Ndio.
Kuna mataifa maji yao sio mazuri, lakini the groundwater in Kenya is mostly good. Ni sehemu chache sana groundwater ya Kenya ina kemikali. Very few places. Kwa mfano Nairobi ambapo tulipo, our groundwater is safe. Hiyo huo umetoa kwa kisima, kwa borehole, iwe ni ya Nairobi Water, haina zile kemikali ambazo zinaathiri ngozi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo tatizo la aquagenic, yani pruritus ambayo inatoka, urticaria ambayo inatoka kwa maji, hatuna sana. Angalia sana ni nini kingine unachofanya kwa mambo ambayo tumeongelea, na usipopata jibu, njoo kwetu tufanye allergy test. Huenda sio maji.
Aha. Asante sana kwa hilo. Umezungumzia maswala ya sabuni, watu kujipaka. Na ndo maswala ambayo yapo katika jamii, yaani kila mtu anajaribu kitu, mambo yafanyike, mambo yakuwe sawa.
Mfuko wako.
Labda unasemaje kuhusiana na hilo?
Vile daktari amesema, lazima tushauri watu wa kila aina, ule anajiweza, ule ajiwezi, pia lazima tuwashauri.
Tutafute balance.
Ndio.
Ndio.
Saa zingine unaona pia kuna mtu hataweza kupata yogurt na tumeongelea mambo ya gut skin axis. Tunasema pia atafute ile uji wa inaitwa sour porridge. Hiyo sour porridge pia ni bora zaidi kuliko uji wa kawaida. Nisiseme power, uji wa kawaida ni bora zaidi.
Mala.
Alafu tunasema kwa hiyo uji usikuwe mtu wa kuongeza sukari. Saa zingine achana na sukari, weka honey.
Diet cheat.
Ndio. Saa zingine weka honey. Honey uzuri wake inakuja na hizo, si hata kujidanganya.
Jidanganye tu kidogo, lakini mambo shwari.
Kumbuka honey inakuja na antioxidants. Ile table sugar haina yoyote, haina lolote pale. So tubadilishe, tuache na ile sukari ya kuongeza, tutumie honey.
Naam.
Lakini honey pia usikuje ukaweka kikombe mzima ya honey kwenye kikombe kidogo. Hiyo pia inaleta adhara.
Watu wa vitu vitamu mnamulikwa.
Ndio. Lazima tuamulike, tusije tukawamulika pale kwa ofisi.
Ndio. Ndio. Bila shaka.
Naam.
Asante sana daktari. Anasema hello doctor, have been told I have congeal acne which have experienced nodules on the face and neck. Can stress attribute to hormonal balance causing acne?
Yes.
Ndio.
Stress. Na stress kwa medicine sio kile kitu ambacho kinakusumbua dakika 10.
Naam.
Stress in medicine means something that preoccupies your mind for like 2 hours. Kwa hiyo, kwa mfano, mitihani, mtu kumpoteza mtu aliyekuwa karibu sana nawe, being a caregiver, kazi, stress za ndoa.
Migogoro kwenye familia.
Sio hii stress kidogo tu alafu unaona chunusi unasema, "Ah, it's because last week nilikuwa na stress," lakini stress is a very big modifier of someone's immunity.
Kimeumana. Ndio.
True.
Kwamba stress inachangia sana how your body behaves.
Ndio.
Kwa hiyo yes, ndio kuna mwezekano, lakini chunusi pia inachangiwa na vitu vingine vingi. Unajua kitu kama stress inaweza kuwa kitu ambacho ni ngumu sana kumodify mpaka tulete sasa, kama nilivyowaambia, mental health expert. Lakini pia chakula inachangia hiyo acne conglobata, that cystic acne, hiyo acne ambayo ina vitu vilivyofurafura sana ndani ya ngozi.
Ndio.
Chakula sana sana. Hormonal imbalance pia ni kitu ambacho sisi huwa haturukii. In fact, tutarukia vyakula ambavyo unavyokula kabla tujaongea hormonal imbalance.
Ndio.
Kwa mwanamke, ishara ya kwanza ya hormonal imbalance ni period. Huwezi niambia una hormonal imbalance na una period ambayo inakuja kila mwezi.
Ndio.
Hauna hormonal imbalance. Ni nini ambacho unachokula kinasababisha a lot of inflammation kwa ngozi?
Naam.
Of course, a teenager, teenage acne is very common. Hiyo tutajaribu kwenda nawe kama teenager. Sana sana tu recommend madawa mpaka tusukumwe sana, lakini lishe ndio kitu kikubwa sana kwa chunusi.
Ndio.
Kwa hiyo huyo angalie sana sana nini ambacho anachokula.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, tunapoendelea kujibu maswali yako, ni vizuri zaidi pia uweze kushiriki kwenye QR code ambayo iko kwenye kiwambo chako. Una scan pale, kuna swali ambalo tumekuuliza, umewahi kwenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako? Je, umewahi kwenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako? Na ndo swali hilo, ukiangalia kwenye kiombo chako, asilimia 40 wanasema ndio, asilimia 60 wanasema la. Ndo uhalisia wa mambo. Tuendelee ili tuweze kujua, je, afya yako ambayo tunaizungumzia, afya ya ngozi, umewahi kutembelea hospitali kujua hali ilivyo? Ndo maswala ambayo mtazamaji tunakuuliza, na ni vizuri zaidi utuambie pia unatumia mbinu gani kutunza afya ya ngozi yako. Unatumia mbinu gani kutunza afya ya ngozi yako, ili tuzidi kuyasoma tukisonga mbele. Na ni swali ambalo ni individual. Labda unatumia mbinu gani kutunza ngozi yako, daktari?
Mimi kwanza miaka imeanza kuenda.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi my biggest concern.
Sweet 16.
No, no, no. Imeenda. Kumbuka mimi ni daktari wa ngozi, huwezi estimate miaka yangu. Kwa hiyo inalingana sana na malengo yako. Kwa hiyo mimi kwa muda mrefu sana nimekuwa tu nikioga kama kawaida, hata na sabuni ya panga kusema ukweli.
Ndio. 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 Naam.
Kulingana na mfuko wangu.
Ndio.
When I was a student nilikuwa natumia very simple soap kwa sababu niliona nikitumia sabuni nyingine yote napata vipele. Kulikuwa na ile Cussons Imperial Leather ile ya zamani nilikuwa naipenda sana, ile ambayo ina pakiti ya nyekundu.
Naam.
Nikikosa hiyo natumia panga.
Simple ways. Asante. Shukran sana.
Alafu
Tupate simu kwanza. Geoffrey kutoka Mwatate, habari za sasa, na labda swali lako ni lipi kwa mtaalamu wetu wa lishe na vilevile mtaalamu wetu wa maswala ya ngozi? Geoffrey?
Mi mzima, sina neno. Sasa swali yangu,
Ndio.
kuna hii dawa, niligundua nikikula sulfur, anything with sulfur inasumbua.
Ukikula nini?
Nikipewa dawa ambayo iko na sulfur
Ndio.
napata matatizo sana.
Ndio.
Sasa wakati ile shida ilikuja zaidi, nilienda kutengenezwa meno.
Ndio.
Sasa nikapewa dawa, lakini mimi nikahofia hii dawa inaweza kuwa na sulfur. Lakini kufika chemist naambiwa kwamba hakuna substitute ya dawa nyingine ya kutibu meno kama hiyo ambayo lazima nikunywe hiyo. I'm forgetting the name of this drug. It's a very common drug hii. Like, lazima nikunywe hiyo dawa. Sasa nikaiacha. Sasa hapo tunaweza fanya nini sababu ya hiyo sulfur?
Ulikuwa na matatizo ya meno?
Maana nilikuwa na matatizo ya meno nikapewa dawa.
Labda ilikuwa calcium?
Lakini ha? Sasa hiyo shida yangu mimi ni sulfur. Nikikula anything with sulfur, it really affects my skin actually. Inakuwa mbaya sana hiyo ngozi.
Na unataka ushauri kwa sasa, sio?
Nataka tu ushauri. What can I do?
Naam.
Because naona sasa naenda hospitali nawaeleza, lakini baadaye unakuja unakunywa dawa, naona nakuwa na reaction.
Naam.
Nikija kuangalia mwenyewe kwa mtandao nakuta hiyo dawa iko na kasulfa kadogo.
Naam, shukran sana Geoffrey kutoka Mwatate kwa swali lako. Daktari anasema akitumia dawa ya salfa ngozi yake inaanza kuwa na matatizo.
Madawa ya sulfa.
Labda ungemshauri vipi huyu bingwa kutoka Mwatate?
That's a very serious skin condition. Unaweza hata poteza maisha yako.
Ndio.
Ndio mojawapo tunaziita skin emergencies, yeah? Dermatology emergencies. Kwa hiyo mtu kama huyo hapaswi kupata matibabu yoyote chini ya level 4 hospital. Lazima aende hospitali ya sub-district, district and above.
Level 5.
Tuseme hata district and above, ambapo pana specialist.
Ndio.
Kuna ID cards tunawapaga wagonjwa hao, zipo kwenye mahospitali za kibinafsi na pia wanafamasia wa serikali wanazo hizo ID cards.
Ndio.
Zinaandikwa haswa ni dawa gani ambazo daktari amekadiria zinaleta tatizo.
Ndio.
Kama hana uhakika atafute daktari wa ngozi. Daktari wa ngozi atachukua historia ya dawa ambazo ametumia tangu atakapokumbuka na ni ipi ambayo ilimpa shida. Sio za sulfa peke yake zinaleta tatizo hilo.
Ndio.
Waga inaitwa Stevens Johnson syndrome ama toxic epidermal necrolysis. Unapata blisters kwenye ngozi, unaweza pata mwasho alafu inakuja inakuwa blisters, unapoteza sehemu kubwa sana ya ngozi yako na unaweza poteza maisha yako.
Naam.
Kwa hiyo aende kwa daktari, kwa hospitali ambayo ina daktari bingwa. Kama anashuku dawa ina sulfur, he's very justified. It's always good una seek a second opinion.
Ndio.
Kama pharmacist ana insist, it's okay, unamwambia wewe umenipa recommendation gani? Unachukua hiyo recommendation unaenda moja kwa moja mpaka hospitali kubwa ama kwa specialist.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna la kuongezea masuala ya chakula za salfa?
Kuongezea pia aangalie chakula anakula nini.
Ndio.
Unaweza pata labda yeye ni mtu wa kukula zile chakula tunasema inaleta inflammation kisha anahitaji dawa.
Naam.
So pia tafuta, angalia chakula yako sana sana pale nikifanya mafunzo pale Diet Select kwenye social media, anaweza kuja tuulizane maswali pale, niangalie diet yake tuone tunafanya vipi.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daniel, naam.
Herbal foods, ya. Wakenya wengi tunatumia herbal foods, so zingine zinaweza leta ile
Naam. Achunguze.
Na sulfur, ndio.
matatizo ya
Naam, shukran sana kwa hilo. Tupate Daniel kutoka Ruaka, kaunti ya Kiambu. Daniel, habari za sasa? Swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu?
Hello, nilikuwa nauliza.
Ndio Daniel. Na Daniel, naomba sana uweze kuzima sauti kwenye runinga yako ili tukuwe na mazungumzo ambayo yana masuala ambayo ni mazuri kwetu. Daniel? Daniel, naomba uzime runinga yako au upunguze sauti. Naam, mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo, Daniel akijitayarisha na shughuli nzima. Maswali ni mengi sana kwenye WhatsApp hapa, anauliza ask about his skin disease ya white, hiyo tushajibu sio? Anasema inashika watu kwenye kifua, shingo na nyuma ya masikio. Ulikuwa umesema inaitwaje?
Tinea versicolor.
Ndio. Na ukasema kwamba watafute wamwone mtaalamu wa afya ya ngozi.
Na nguo, aanze kwa kubadilisha nguo anazovaa.
Ndio.
Avae cotton.
Shukran sana. Tupate mwingine hapa anaitwa Hey, vipele vilianza kwa bega, kisha kifuani, alafu kwa mkono, alafu zikafika kwa mapaja. Sasa hivi zimefika kwa mguu. Shida iko wapi jameni? Anaitwa Dante.
Hivyo hivyo. Those are eczemas ni aina nyingi.
Ndio.
Okay. Kuna contact eczema, atopic eczema, allergic eczema, seborrheic eczema, mtaalamu wa ngozi.
Ndio.
Lakini kwa upande wa nyumbani ni vile vile tulivyosema.
Ndio.
Nguo ziwe za pamba, zisifuliwe na sabuni ambazo zina harufu na usiongeze ma Stay Soft na Downy. Sabuni unayotumia, hata unaweza anza na Panga. I'm not here advertising Panga, lakini sabuni ambayo haina harufu.
Ndio.
Bar soap, Menengai, Panga. Ukiwa una uwezo nenda pharmacy kanunue zile za pharmacy. Mafuta yasikuwe na harufu, na especially kama una eczema mafuta lazima upake.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza anza hata na Vaseline, Valon ambayo haina harufu.
Naam.
Yeah. Alafu uende umuone daktari wa ngozi.
Ndio. Naam. Tuelekee mashinani na naarifiwa Laban Muhinda kutoka Nyahururu yupo tayari. Laban, washikadau ama Wakenya wanasemaje kuhusiana na mada yetu siku ya leo? Laban?
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa vile vile ningependa tu kuhusisha wenyeji wa mji huu tusikie wao wanahisia zipi kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaohusiana na masuala ya afya ya ngozi. Karibu tu ndani ya TV47, ukianza kwa majina tueleze wewe kama mwenyeji kutoka mji wa Nyahururu una ufahamu upi kuhusiana na afya ya ngozi?
Kwa majina ni Peter Njue, mkaaji wa Nyahururu, Laikipia County. Kuna ugonjwa huu tunaita skin disease, ugonjwa wa ngozi. Hiyo ugonjwa ni ugonjwa inafishwa kwa sababu iko ndani ya mwili na iko ndani ya mwili. Sana sana chenye kinaleta hiyo ugonjwa ni maji. Maji yenye tunatumia, hiyo maji ikawa si safi. Kwa hivyo ukinywa hiyo maji inaenda kuharibu ngozi. Sana sana hiyo ugonjwa inakuja kupitia damu, damu ya mtu. Sana sana hiyo ugonjwa inakupitia kupitia damu. Sana sana jambo lingine tukisema ni ununuzi wa nguo za mitumba. Hiyo nguo ukinunua, ukienda uvae hiyo nguo kabla kufua, unaanza kujikuna kuna. Unakujikuna kuna kuna hiyo. Sasa hiyo ugonjwa ni hiyo ni ugonjwa, hiyo ni njia moja inaleta hiyo ugonjwa wa ngozi. Jambo lingine tukisema watu hawajafahamu hii ugonjwa, hiyo ni ugonjwa inakuaga na ni ugonjwa iko. Watu wengi hawajui ugonjwa wa ngozi. Ni ugonjwa inakujaga kwa siri siri hivyo. Kwa sababu wakati unakula hata hiyo chakula tunakula, ukula chakula yenye si safi, yenye haijaoshwa mzuri ama haijatayarishwa mzuri, hiyo ni jambo lingine lita hiyo ugonjwa wa ngozi. Kwa hivyo tukiomba watu wawe na uwezo wa kujua kuna ugonjwa wa ngozi.
Kwa maoni yako kifupi tu, unahisi kuwa serikali imeweza kutoa hamasa ama ufahamu wa kutosha kwa wananchi kuhusiana na magonjwa kama ya ngozi?
Eh?
Serikali imeweza kufahamisha wananchi kuhusiana na ugonjwa wa ngozi?
Serikali hatujafahamiwa kutoka kwa serikali, hawajai tueleza ugonjwa wa ngozi na kujaga na nini ama hatujafahamishwa ni nini. Tungeomba serikali yetu sana sana hii wizara ya afya waweze kujulisha kuna ugonjwa wa ngozi na waweze kutuambia vile inakujaga na vile tunaweza kikinga isitushike.
Asante, asante. Karibu tena bwana, ukianza kwa majina tueleze wewe kibinafsi una ufahamu upi kuhusiana na ugonjwa wa ngozi?
Asante sana Raba na TV47. Kwa majina yangu ni Dennis Ndereva, kiongozi wa vijana hapa kaunti ya Laikipia. Ningetaka kusema ya kwamba ufahamu wa ugonjwa wa ngozi unakuwa rare sana kwa wale watu ambao hawajaweza kuwa na hii teknoloji ya kuweza kujipasha wao wenyewe, kwa kuwa serikali zetu haswa za county, and health is one of the things that zimekuwa devolved, lakini unapata serikali za county zina fail na haziwezi kupea watu ama wananchi a good education and a good education concerning skin diseases. Therefore, serikali, mimi langu ni kuchallenge serikali za county zikiwa zimeongozwa na hii yetu ya hapa Laikipia, waache siasa mingi, waache porojo mingi, at least wakuwe wanapea community knowledge about skin diseases through the parameters zenye ziko kama for example community health workers ambao hata hawalipwi kwa sasa, waweze kuwa wanawalipa na waweze kuwa wanawapea the knowledge about things na kuweka mpaka hizi centers katika mahospitali zetu za dispensary ambazo zimetapakaa kila mahali lakini hazina dawa, waweze kuweka those knowledge centers hapo mahali watu wanaweza enda kupata hao maono, waweze kuprint brochures, wakuwe na website, at least vijana na hata wazazi waweze kupata this knowledge at their comfort of zones.
Kwa maoni yako unahisi kuwa umma au wananchi wanachukulia kwa uzito gani ugonjwa wa ngozi?
Wananchi kwa maoni yangu mimi naona huwa hawachukulii huu ugonjwa ikiwa very serious, kwa kuwa inakuwa huwa haiaffect mtu sana kama zile magonjwa zingine kama akina kansa na magonjwa zingine kali sana, lakini it is also a very severe disease yenye inaweza affect mtu na inaweza lead to death. Therefore, I also challenge the Ministry of Health na counties waweze kuchallenge themselves na waweze kupea community good information and to keep them updated na waweze kuelewa shida hasa ya ugonjwa wa ngozi, hizi allergies zinatoka na nini, zitadiliwa nazo kivipi, hewa waweze kupeana updates, oh, kunaweza change this temperature to this temperature, how do we deal with it to protect ourselves.
Kwa kifupi tu sisi kama kaunti ya Laikipia tuko wapi iwapo kutakuwa na mkurupuko wa magonjwa kama ya ngozi? Je, tumejitayarisha vilivyo?
Mimi kama Mtu ambaye ninaishi hapa Laikipia, ningesema that we have one of the worst counties that have ever existed for among the 47 counties. Hatujajipanga, hata hatuna plan, hata hatuna budget, ishakuriwa.
Asante. Naam, Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya wenyeji kutoka mji wa Nyahururu wakisema kuwa hamasa kuhusu magonjwa ya ngozi ni finyu mno, hivyo wanatoa hisia au wanaomba serikali kuu, vile vile serikali ya kaunti kuweza kuhakikisha kuwa wameweza kufahamisha umma kuhusiana na athari vile vile maambukizo ya magonjwa ya ngozi. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kutoka Nyahururu, kaunti ya Laikipia, ukizungumza na wakazi kuhusiana na afya ya ngozi na mtindo wa maisha na swala zima hili la uhamasishaji kuhusiana na afya hii ya ngozi ambayo tunaizungumzia siku ya leo. Na wataalamu mmewasikiliza wenyewe, wanaume wanauliza maswali mengi, wanasema kwamba zile nguo ambazo ni second hand maarufu mitumba zinaathiri sana. Kuna mzee mmoja hapa amesema kwamba zinaharibu ngozi. Labda daktari, kuna utafiti wowote ambao umefanywa kuhusiana na hilo?
No, no, no.
Kwa sababu Kenya mara nyingi asilimia kubwa ni second hand clothes.
Nguo second hand.
Naam.
Kama zinafuliwa kwa sababu ya zile kemikali, unajua nguo za mtumba zinakuja chlorine, they are very chlorinated.
Ndio
Kwa hiyo isipofuliwa vizuri inaweza leta tatizo kwa ngozi.
matatizo kwenye ngozi.
Lakini kama nguo ni haswa kama ni nguo ya pamba alafu imefuliwa vizuri.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna anaitwa Cornelius Nasonga anasema niko ndani ya darubini ya afya kutoka Ruiru. Swali langu kwa wataalamu wetu wa ngozi ni kwamba daktari amesema wanaume tukioga tujipake mafuta. Je, mafuta ya kawaida yanaweza kulainisha ngozi au lazima uongezee mafuta aina ya ambayo ya lotion?
Inalingana sana na ngozi yako.
Ndio.
Kama una ngozi kavu, mafuta ya kawaida huenda isifanye vilivyo kulainisha ngozi.
Ndio.
Lakini kama una ngozi ya kawaida, lotion ndio inalainisha ngozi.
Ndio.
Na lazima mjipake mafuta. Ngozi zetu ukishaoga unakuwa mkavu, kwa hiyo mafuta ni lazima.
Asante kwa hilo. Swali hapa anasema hujambo, ningependa kuuliza kuhusu psoriasis. Mbona hutokea wakati napata periods na mtu anaweza kutoa uzazi ili awache kupata periods? A very serious question.
Psoriasis ndio mojawapo ya zile ugonjwa nilikuwa nakwambia kwamba ngozi yako isipo renew kila mwezi.
Ndio.
Mojawapo wa matokeo ni psoriasis.
Ndio.
Psoriasis haijaletwa pekee na periods. Kuna mambo mengi ambayo psoriasis unakuwa nayo kwa miaka fulani, ya. Huwaga sana sana inapata watu kwa miaka ya 20 mpaka miaka kama 60, alafu yenyewe inaanza kujipunguza mara nyingi.
Ndio.
Pia inaweza wapata watoto.
Naam.
Kwa hiyo ukitoa uzazi haimaanishi kwamba utakuwa umetatua tatizo lako la psoriasis. Huenda sio uzazi pekee inaleta psoriasis kwa upande wako.
Naam.
Kuna mambo mengine pia inaleta triggers.
Naam.
It triggers your psoriasis attack.
Naam. Asante. Swali lingine, ngozi yangu inawasha na nikitumia, ametaja tembe zingine hapa, inatulia kwa siku 2 kisha inaanza tena. Ametaja tembe ambazo zinatumika kutibu sana flu, homa. Labda kuna tembe ambazo unaweza tumia na zinatuliza, au hili ni swala la kwenda kumwona mtaalamu?
Zipo, even over the counter, pharmacist anaweza kakupa, lakini kama ni kitu ambacho kinajirudia rudia, lazima uende umuone mtaalam.
Ndio.
Kama ni kitu ambacho tunaweza tatua pale kliniki, the trigger is probably this, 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 tutatatua.
Ndio.
Kama tunahitaji nutritionist, tutakutuma kwa daktari wa lishe. Kama tunahitaji kufanya allergy test, vivyo hivyo.
Ndio.
Lakini usikunywe dawa kila dawa kunywa dawa kila mara. So vizuri.
Naam.
Nikiongeza kwa hayo kidogo tu, aliongea mambo ya flu.
Ndio.
Tunasema kwanza kabla tujaribu kuinua immunity yetu. Tujaribu kukula chakula vegetable na fruits kwa wingi kila wakati, ndio tu boost immunity, tusikuwe na magonjwa madogo kama flu nini, tuepuke kwa hayo magonjwa.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana daktari. Kuna mtazamaji amejiunga nasi anasema ask, msee akitoka kuoga anasikia ichi hata baada ya kubadilisha sabuni na maji, inakuwaje?
Urticaria again. Urticaria is very common.
Ndio.
Yeah? Kwa kliniki zetu hatuwezi kosa kuona irritations kwa ngozi na urticaria.
Ndio. Ndio.
Ni kama nilivyosema, ni historia tunahitaji kuchukua. Ni nini haswa umekuwa ukifanya? Ni nini unakula? Huenda sio maji. Mara nyingi Kenya maji yetu ni mazuri. Our groundwater is good. Sehemu chache sana maji sio mazuri, na serikali ilishatangaza na ikazuia watu kutumia maji kama hayo.
Ndio.
Yeah.
Kitu kingine, Josh, ukipata kama hizi maugonjwa unazipata kila mara, pia jiulize lifestyle yako iko aje? Labda ulali ya kutosha inaleta shida.
Mtindo wa maisha.
Mtindo wa maisha, ulali ya kutosha, zile tunasema 6 to 9 hours per day. Upati hizo, unaona. Juu pia usipolala kutosha, kuna ile stress inakuja, na stress inaharibu hormones. Hormonal imbalance inaleta mashida kwa ngozi. So hiyo pia jiangalie lifestyle yako iko aje. Wewe ni mtu wa maji, wewe ni mtu wa mazoezi, ama unapata na constipation kila mara. So si kila wakati tu umepatikana na hii dawa, umepata hii dawa. Saa zingine mtindo wako wa maisha iko vipi? Wewe ni mtu wa vinywaji kama alcohol, ama wewe ni mtu wa kuvuta sigara? Pia angalia lifestyle yako iko vipi.
Naam. Asante sana. Ndo ushauri mtazamaji, na ndo masuala ambayo tunazungumzia. Naona jumbe nyingi sana, nitakuwa nazisoma wataalamu wetu wakizijibu, na kikubwa zaidi kuna swali ambalo tumekuuliza. Je, umewahi kwenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako? Iwapo unatumia smartphone, basi unaweza scan hiyo QR code ambayo iko kwenye kiwambo chako, na mwisho wa siku tunaweza kujua hiyo tathmini na kupiga darubini kujua ni wangapi wanatembelea vituo vya afya kujua afya ya ngozi yao. Je, umewahi kwenda hospitalini kujua afya ya ngozi yako? Na vile vile, je, unatumia mbinu gani kutunza ngozi yako? Tuambie pia kwenye akaunti yetu ya X, tuambie kwenye Facebook na vile vile ingia kwenye WhatsApp. Nambari ziko kwenye kiwambo na utakuwa tunazisoma tukizidi kusonga mbele. Daktari Carol anasema hello, I'm Samuel Musira kutoka Pipeline. Mimi ni welder na nikijaribu kuchoma like siku nzima uso huwa unachomeka na kuanza kusikia ikinigwara na inakuwa na rashes mingi. How can I control it please?
I hope ni welder, kwa hiyo amesomea kazi yake, anavaa protective wear.
Ndio.
Nita assume anavaa protective wear. Kwa hiyo ukichoma hiyo moto na miale yale, it's the same thing, the rays ndio inaleta tatizo. Kwa hiyo aanze kwa kununua sunscreen.
Ndio.
Hata kama atanunua kwa supermarket. Sunscreen is very important. Na kama hiyo ndio kazi anayofanya mara nyingi, ni vizuri hata awe anarudia kujipaka kila baada ya masaa 2.
Ndio.
Anarudia kujipaka because ya hiyo exposure ya miale ya welding.
Naam.
Kumbuka pia nikiongeza, hao welders kumbuka wanavaa overall. Na hiyo overall ina soak heat. So pia vile alisema hiyo material ya overall ni gani? Kama ni ile cotton ina breathe, unaweza pata hewa safi. Saa zingine chukua break, enda utoe kwanza, upumzike, kunywa maji, kula, kisha urudi uendelee. So pia angalia anaifanya kazi kwa muda gani.
Naam. Naam. Asante sana. Swali lingine. Hello, I'm Margaret from Nakuru. Nini husababisha beards kwa wanawake?
Kwa hiyo kuna zile za kiukoo kwamba hauna tatizo lolote.
Ndio, hormones. Genes, eh?
No, huenda hauna tatizo lolote.
Ndio.
Nyinyi kwenu wanawake huwaga wanapata ndevu. Kuna wale ambao wana shida, tatizo linaitwa polycystic ovarian syndrome, PCOS.
Ndio.
Because
Kwa hiyo hiyo inakuja, ina ishara nyingi, mojawapo ikiwa hizo ndevu. Huwaga tunazitoa kwa kutumia laser kwa kliniki zetu za kibinafsi.
Ndio.
Tunafanya laser hair removal. Unaweza pewa pia matibabu ya kupunguza hizo nywele kama ndio zinakusumbua. Kumbuka PCOS zina ishara nyingi sana. Yeah, kwa hiyo kuna ambao hawana tatizo, iko tu kwa ukoo, na kuna ambao wana tatizo, wana polycystic ovarian syndrome.
Naam, shukran. Mwingine hapa anasema hello, I am Agnes Mutua and I will be happy if you will invite me in your September baby's birthday. Ile date mlisema jana. This is a wrong text for us. Na ndo hali hivyo. Mwingine hapa anasema anaitwa Victor Soita kutoka Nakuru. Mimi swali langu, je, maji ya bahari pia yanaweza changia kuharibika kwa meno?
Bahari.
Anauliza ni swali ambalo amesikia tukiulizia mambo, tukisema mambo ya maji. Sasa anauliza swali ambalo linahusiana na maji na ni mjadala mtazamaji ambao tutakuwa tunauangazia tukisonga mbele. Mwingine hapa anasema kuna maswali mengi kweli kweli. Anaitwa Sam ameuliza hapa, Onsare, uliza daktari, mtu anafaa kujipaka mafuta gani ili kuweza kuwa na moist skin?
Huwa natamani kujua sana. Pili, anasema pili, nikinyeshewa mwili ufurafura, shida huwa nini haswa? Anasema anaitwa Sam kutoka Laikipia University.
Same thing, urticaria. Urticaria yani kuna urticaria aquagenic, kuna urticaria ya jasho yako, kuna urticaria ya chakula, kuna urticaria ya exposure za mazingira.
Ndio.
Kwa mfano, mtu akijipaka perfume au apulizie nani dawa zozote zile insecticides ama pesticides, wengine wanapata hizo hizo reactions. Kwa hiyo inalingana sana. For you to know ni nini imesababisha, ningemshauri sana ende kwa daktari wa ngozi. One of my passions ni kuongeza access kwa skin medicine, dermatology care. Kuna guidelines ambazo tunatoleza, lakini kwa hiyo hizo guidelines tunaenda kuwapa madaktari wote Kenya nzima, kuanzia hospitali za level 4 kwenda juu, unaweza pata daktari wa ngozi.
Ndio.
Pia amesema anataka ngozi yake inyooke.
Ndio.
Pia jiuliza anakunywa maji kwa muda gani? Labda akunywe maji.
Ndio.
Labda ile kinywaji anakunywa ni zile ziko na sukari. So pia angazie anakunywa nini.
Ama na soda.
Kwa tunasema lazima kunywe maji mingi, zile tunasema processed juices, zile zimekaa kwa shelf karibu 6 months, hizo sio bora kwa ngozi.
Ndio.
So kama atatafuta ile fruits alafu ai blend ikue kama juice, hiyo ni bora. Zile vinywaji anakunywa naongeza sukari, hiyo si bora, itafanya ngozi inyooke. So angalia apunguze sukari, aongeze maji kwa mwili, akunywe zile tumesema green tea ama zile herbal tea, hibiscus tea husaidia.
Itakauka.
So pia angalia vinywaji unakunywa ni gani, punguza alcohol na uache kuvuta sukari.
Ndio. Bila shaka.
Kuvuta.
Na soda.
Watu waache kunywa vinywaji ambavyo viko na sukari sana, sio?
Naam.
Mafuta ya kupaka inalingana sana na aina yako ya ngozi.
Naam.
Kama una ngozi kavu ama normal to dry skin, unajipaka mafuta ambayo hayana harufu yoyote. Ni nyingi. Kama una ngozi ambayo ina normal skin, unaweza jipaka mafuta yoyote, bora umeyanunua supermarket au kwenye famasia. Remember the source of where you buy your skin products. Kama una ngozi ina chunusi, haswa unafaa kupaka lotion. Hufai kupaka vitu ambavyo heavy creams ama ointments, emollients hufai kupaka, lakini a light lotion kwa mtu ambaye ana ngozi ya mafuta kama mimi, unapaka very light lotion.
Ndio. Naam, shukran sana. Kuna swali hapa ambalo linazidi kujitokeza mara kwa mara. Wanasema ni kipi kinasababisha ngozi kuzeeka haraka? Ndio.
Oh, na nakumbuka nilikuwa nimeulizwa nafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo kwa muda kuwa exposed, one factor of aging, kuzeeka sana ni jua. The more exposed uko kwa jua, the more unazeeka haraka. Kwa hiyo tumia mbinu zozote zile za kujikinga na jua, iwe ni kupaka sunscreen, iwe ni kuvaa kofia. Kama unafanya kazi za sokoni ama kazi za nje, jaribu kuzifanya kwenye kivuli. Vaa kofia, vaa miwani yale madereva haswa, kama unaendesha gari muda mrefu unavaa sunglasses, genuine Polaroid sunglasses, sio zile unanunua tu
Hadharani.
Aya, cha pili, maji mengi, lishe inachangia sana kuzeeka kwako. Mimi nimeulizwa skincare yangu kwa sasa hivi, nafanya tu vitu vile simple, an unscented soap, natumia sabuni ambayo haina harufu. Sasa hivi nina uwezo kidogo, kwa hiyo nanunua zangu kwenye, najua, famasia. Najipaka sunscreen, najipaka mambo hyaluronic acid, najipaka vitamin A. Mimi ni daktari wa ngozi, kwa hiyo najua how to balance them out kulingana na season yangu.
Na watu watafute ushauri, sio?
Ukitaka ushauri njoo tutakushauri.
Na nikiongezea hapo kwa hiyo early aging, kuna zile vitu tunaita collagen. Utapata wengi wanataka kununua collagen over the counter.
Yeah.
Unapata sasa tunasema usitumie hiyo over the counter, kula protein. Kula protein na haswa zile lean meats. Lean meats tunasema kama ni poultry, akina kuku, akina turkey, kama ni fish, fish yako isikuwe imetumbukizwa kwa mafuta, ile fresh fish kisha karanga.
Naam.
Mara moja moja unaweza leta nyama kama ni mbuzi, kama ni ya ng'ombe. So protein kwa wingi inaleta hiyo collagen kwa mwili, lakini ukienda over the counter haikusaidii sana kama chakula. Mimi nayo ukiniuliza natumia nini, mimi kwa tofauti yake, mimi sabuni yangu inanukia.
Lishe. Lakini lishe.
We hauna shida.
Lishe ndio ya muhimu. Kwanza kwangu ni lishe naangazia sana, alafu mazoezi.
Ndio.
Juu unaweza kuwa unakula vizuri lakini hiyo chakula waste hazitoki. Kwa sababu kumbuka tumesema ukikula sana pia inaweza leta shida ya hormones. Kumbuka stress inaleta hormonal imbalance. Na hizo hormone kutoka inatokana kwa ile njia ya uchafu. Na kama uko constipated hautoi. So lazima ufanye zoezi utoe. Kisha Usafi kwa mara. Usikuwe mtu wa kuogopa kuoga. Na hiyo maroutine za 10 steps, hiyo naye mimi sijui.
Naam. Asante sana kwa hilo.
Ningependa kuongezea kwa lishe kwa sasa hivi, kama wanawake ambao tunazeeka, bone broth.
Na
Kuna vitu tunavyo Kenya, dagaa, I eat, nakula omena,
omena.
Naam.
nakula supu ya mifupa. Kuna ambazo sasa zimeanza kutolezwa ambazo zinachanganywa kama poda. You don't take collagen. Ukila collagen, it's a very heavy molecule. Haiwezi pita kutoka kwa utumbo wako ikatoka ikaingia kwa damu mpaka kwa ngozi.
Kwa damu.
Ndio.
Naam.
Collagen no, lakini collagen builders utazipata kwa dagaa, utazipata kwa seafood, anchovies, dagaa wa bahari,
Yes.
Ndio.
utazipata kwa bone broth, supu ya mifupa.
Mifupa. Naam.
Ndio, nakula sana kila wiki.
Sawa sawa. Asante sana. Samu wa Sound umesikia? Nakwambia juzi seafood omena iko ndani ukaka. Sasa leo umesikia mwenyewe, ndo hali halisi ya maisha. Kuna swali hapa anasema, hey TV47, I am Tabi from Murang'a. Nauliza, can autoimmunity cause skin problems, daktari?
Ndio. Yeah. Immunity. Ngozi is the biggest immune organ we have in our body. Ndio inakinga mambo mengi sana. Autoimmunity, it shows first on the skin. Na tunasema ikianza kuonyesha kwa ngozi, pia kuna kiungo kingine ndani ya mwili ambacho hakionekani kinaharibiwa na hiyo hiyo autoimmune process. Kwa hiyo ukija kwa daktari wa ngozi kuna vitu ambavyo tunaweza kukufanyia. Kuna magonjwa ya autoimmunity ya ngozi, lupus, nywele kumwagika, alopecia, kucha kutoka. Okay. Kuna ndio lupus nimeshataja. Kuna dermatomyositis, yani kuishiwa na nguvu kwenye misuli na pia ngozi yako kuchakaa. Kuna magonjwa mengi sana ya autoimmunity ya ngozi, na pia hizo hizo kiungo chochote cha mwili kinaweza kuwa affected na autoimmunity.
Ndio.
Ndio.
Na feedback hapa anasema, mambo vipi? Na enjoy sana mjadala huu na wa wiki iliyopita. Anaitwa Mariam Wangu, anasema ana enjoy kweli kweli. Mtazamaji, ndo gumzo ambalo tunazidi kulizungumzia, tunaliendeleza hapa studioni kwa faida yako, uzidi kumakinika na kufahamu masuala ambayo yanakuhusu, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, basi sisi tunaendelea hapa kuzungumza na mtaalamu wa lishe, tunawaita madaktari wa lishe, na vilevile niko naye daktari wa ngozi ambaye pia anatupa ushauri ni vipi tunafaa kutunza ngozi zetu tukisonga mbele na maisha ya kila siku. Daktari, tumezungumza. Na mtazamaji, naarifiwa tuna simu. Daniel kutoka Tana River, habari za sasa, na labda swali lako ni lipi kwa mtaalamu wetu wa ngozi na walishe? Daniel?
Kichwa
Naam, Daniel.
na, yes, natoka sort of kama vidonda kwa kichwa, especially nikiwa na nywele kubwa.
Aswa ukiwa na nywele kubwa, eh?
Then na nywele, yes, nakuwa very scratchy.
Ndio.
Nikajaribu kutumia all kind of medications za kumeza, kina terbinafine nini, kapaka dawa, inaacha inapotea, lakini with time inarudi tena.
Na labda inachukua kuna muda ambao inachukua ndo inarudi tena.
So hii kitu inanisumbua, imekaa, inarudi tena, yes. Tena kila mara inakuja na kurudi. Sasa naomba ushauri kwa daktari wa ngozi aniambie inasababishwa na nini na naweza kusaidika treatment.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na daktari umemsikiliza.
Ndio. Hiyo condition ina jina yake, tunaziita chunusi za kichwa.
Ndio.
Folliculitis decalvans. He, nimesikia ko Tana River. Tana River ni mojawapo wa kaunti ambazo hatuna hata daktari wa ngozi, lakini Kilifi wapo.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza fika Kilifi. Kabla hajafika Kilifi, folliculitis decalvans ajaribu atumie sabuni antibacterial kuosha nani kichwa, aache kumeza hizo antifungals nyingi, hazisaidii.
Ndio.
It's a bacterial disease, it's not a fungal disease.
Ndio.
Zitamharibu maini. Kwa hiyo aanze kuosha kichwa kwa sabuni ya antibacterial, alafu asinyoe nywele sana, namba 0, namba 1 no.
Kawaida.
Mwanaume anyoe namba 2 kuendelea juu, alafu afike Kilifi. Kilifi madaktari wa ngozi wapo.
Ndio. Naam, shukran sana. Kwa lishe angazie nini haswa?
Hamna mengi, ni hayo tu tulikuwa tumesema mbeleni. Usafi kwanza, hata kabla sienda kwa lishe. Ya pili, kwa usafi namaanisha pia akienda kinyozi, hiyo kitu wananyolewa nayo, a make sure imesafishwa. Ile sijui zinaitwa gani hizo, sitaki kutaja ba brand, but kuna ile usafi wanapitisha kabla wakunyoe.
Ndio.
Zaidi ya hayo, hydrate kwa hizo vinywaji tulisema, kama atakunywa yogurt, because unajua amekunywa antifungal mingi, so imefika pale kwa gut na imeleta ile gut haiko sawa.
Ndio.
So alete yogurt kwa wingi, tulikuwa tumesema green tea, maji kwa wingi, ili Ile kurudisha ile usawa wa microbacteria pale kwa tumbo.
Ndio. Ndio.
Kisha sasa aende kwa mshauri wa afya, ndio, afya ya ngozi.
Afya ya ngozi. Naam, shukran sana kwa hilo.
Sometimes ningependa kuongezea, ikizidi sana hizi ugonjwa za chunusi, folliculitis, chunusi, acne, folliculitis decalvans, tunashauri hata uache sukari. Inalingana kama tumetibu, tunatibu, tunatibu sukari, unaweza acha, anaweza anza kwa kuacha sukari.
Naam.
Ni ngumu lakini jitahidi.
Ndio.
Na animal fat. Animal fat yani not vegetable oils, sio akina nani mafuta ambayo tunapikia kawaida, lakini dairy fat, yani cream ya maziwa na vitu ambavyo inavyotoa Blue Band, butter, cheese, I don't know, chocolates.
Kwa hivyo anajaribu kusema zile mafuta zinaleta inflammation, tutumie zile anti-inflammatory, male akina omega 3, tukunywe omega 3.
Yeah. Mafuta ya nyama ya ng'ombe.
Sasa kwa hizo watafute zile seeds kama chia seeds, flax seeds, fenugreek, airudishe kwa diet.
Those ones are good.
Kisha kule zile seafood tumetaja, samaki, tilapia, omena, hizo pia arudishe kwa chakula. Alafu kuna vitamin A, vitamin C. So basically vegetable, lots of fruits kwa diet.
Hizo ni
Angalia anakula nini haswa.
Naam. Asante.
Naam.
Abdi kutoka Rongai, habari za sasa na swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu, Abdi?
Na kuanga na condition ya mguu,
Ndio.
mguu zote mbili ziko na skin na nimekaa nayo kwa muda mrefu, nilikuwa naambiwa ni allergy. Yeah.
Labda unasema kwamba ni allergy. Alafu Abdi, unawasha runinga, unaweka sauti ya juu, unajisikiza, tunakusikia pia inatatiza wakati wa mazungumzo. Labda umemwelewa.
nimeshaelewa. Nilianza kwa kuongea, wanaume hampaki mafuta, alafu mnaanza kuvaa socks ambazo sio za pamba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio kuna ina jina, kila ugonjwa ina jina.
Naam.
Kwa hiyo it's a type of eczema, we call it dyshidrotic eczema.
Ndio.
Naomba watu wameshika vitabu.
Watu wasome, sio? Wajifahamisha haswa.
Ndio, dyshidrotic eczema, jina nyingine pompholyx.
Ndio.
Kwa hiyo unapata vipele na pia vipele vinaweza kuwa vikubwa, blisters, na rangi ya miguu inabadilika. Aanze kwanza, akishaoga, of course afike kwa daktari wa ngozi, huenda pia na nani fungus huko katikati ya vidole. Ni lazima angaliwe na daktari wa ngozi. Pili, avae socks za pamba, na inaweza changia sana pia zisiwe na dye, kwa sababu wanaume hamfui socks zenyu, kwa hiyo hamwezi jua zile ambazo zinatoa rangi. Kwa hiyo avae socks nyeupe, hizi socks ambazo hazitoi dye, nyeupe, light brown, light blue, na ziwe za strictly pamba.
Naam.
Na pia trouser zake ziwe za pamba, kaki, jeans, kitenge, nini ingine, corduroy, hizo zote ni pamba. Ndio.
Naam, asante sana kwa hilo. Naarifiwa tuko na simu nyingine. Bahati kutoka Meru, habari za sasa na swali lako ni lipi? Bahati?
Ni swali kuhusiana na maziwa, maana nilikuwa nauliza kwa maziwa. Maziwa, mtu akikunywa maziwa mingi ina madhara gani kwa mwili? Maana kuna wakati inakunyiwa, ikikunyiwa inakuwa kwa ngozi kunatokea vidonda vidonda. Sasa ndio nilikuwa naulizia ni vyema tukunywe maziwa ama tupunguze?
Naam, asante sana kwa hilo. Daktari wetu wa lishe apata kushauri maziwa.
Maziwa haina adhara, lakini inategemea unaikunywa kiwango gani.
Ndio. Ndio.
Kwa unapata kuna mtu ataanza na maziwa fresh asubuhi, ikifika wakati wa saa 6 ameweka yogurt, ikifika jioni ameweka sasa mala. Sasa kwa jumla hiyo siku yote amekunywa maziwa mingi.
Ndio. Ndio.
Kisha inaleta madhara because sasa unapata hiyo protein imekuwa mingi kwa mwili.
Ndio.
Sasa sema kunywa kidogo, kisha ukikunywa hiyo maziwa upate inakupea adhara, tunaisimamisha. Tunatibu kwa daktari anakutibu kwanza, inakuwa laini, kisha tunarudisha pole pole tuone kama bado iko na shida.
Ndio.
Lakini tukipata iko na shida zaidi, tunawachisha, tunaleta zile substitutes, zile kama soy milk sasa. Soy milk iko na protein sawa na ile maziwa ya ng'ombe. Sasa tunasema wachana na maziwa ya ng'ombe, leta sasa zile plant based animal products za dairy. Sasa hiyo soy inakuwa substitute ya hiyo maziwa.
Ndio.
So inategemea, usikunywe maziwa 1 liter, 2 liters kwa siku moja. Gawa pole pole. Because kawaida sisi husema kitu mzuri ukiifanya kwa wingi inakuwa kibaya.
Ndio.
Lakini kitu kizuri ukifanya in moderation inakuwa bora.
Naam,
Na kwa mtoto? Kwa mtoto.
Mtoto pia inategemea ni maziwa gani pia. Mtoto kuna zile kama ni less than 1 year, kama hajafika 1 year, hiyo cow milk hatufai kuanzisha kabisa. Tunapeana maziwa ya mama. Tunasema ile exclusive feeding mpaka 6 months. After 6 months either formula ama hiyo ya mama bado anakunywa. Lakini after 1 ndo tunaanza hiyo fresh milk. Because unapata less than 1 year, hiyo maziwa iko na protein aina mbili. Kuna whey na casein. Whey ina absorbiwa haraka kwa mwili, casein hapana. Sasa tunasema after 1 year akunywe sasa hiyo cow milk, na pia asikunywe more than 500 ml kama ni mtoto wa less than 5 years.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Naarifiwa tuko na simu kutoka Voi. Habari za sasa, unaitwa nani na swali lako ni lipi?
Mi naitwa Edward Mwanyama kutoka pande za Maungu,
Ndio.
pande ya Taita Taveta.
Naam, karibu.
Nauliza, kuna sometimes unaweza ona ngozi imekaa vibaya ukaambiwa eti labda eti utumii maji vizuri, eti maji ya hii maji tunakunywa kwa mwili.
Ndio. Na ungependa labda swali lako liwe vipi?
Ndio nilikuwa nauliza, na maji yanaweza tatiza, maji kwa mwili yanaweza tatiza ngozi,
Afya ya ngozi.
afya ya ngozi.
Safi.
Alafu kitu kingine ni sisi huku unajua tunatumia sabuni ni ya panga, haya mafuta ni haya Rem, si ng'ombe.
Ndio.
Haya tunatumia ng'ombe.
Mafuta ya kawaida.
Sasa hii ng'ombe tu ya kawaida, lakini saa zingine unajua ukiangalia ngozi zetu huku ni za kazi ngumu ngumu. Sasa hiyo inaweza kuwa itatusaidia kweli? Hebu daktari atusaidie.
Naam, wacha sasa upate jawabu. Tegea kwenye TV47 na waite majirani pia wasikilize. Tuanze nawe Joyce.
Maji.
Amesema kwamba maji. Je, maji yanasaidia kivipi?
Kumbuka mwili yetu 70% ni maji.
Ndio.
So inasaidiwa sana bora zaidi na ile tunasema plain water.
Ndio.
Kwanza. So ukileta hiyo maji inasaidia pia hata kutoa ile sweat. Kumbuka umetoa sweat lazima ureplenish. So ukisweat lazima urudishe hiyo maji.
Ndio.
Ya pili tumesema kuna vinywaji mingi zaidi isiyokuwa tu maji peke yake. Kuna tumesema kuna green tea. So niseme green tea peke yake, kuna ile herbal tea, kuna hibiscus, kuna hiyo green tea, kuna purple tea. Hizo zote zinasaidia kuleta hizo antioxidants kwa mwili. Zaidi ya hayo maji yake anaweza weka zile herbs, akina turmeric, akina ginger, akina garlic, hizo zote zinasaidia kuleta zinc, kuleta selenium, kujaza tu hiyo antioxidants inasaidia cell, kumaanisha hiyo cell ya ngozi isikue vibaya. Zaidi ya hayo tumesema pia kuna zile yogurt zinasaidia skin gut axis. So kuna baina nyingi sana ya vinywaji, si lazima tu maji kila mara, lakini maji ndio bora zaidi.
Naam, shukran sana daktari. Amezungumzia kwamba tumia sabuni ya kawaida, tumia mafuta ambayo anapaka, lakini ngozi bado ngumu. Labda ni aina ya ngozi au ushauri wako ungekuwa vipi? Na unaona hilo swala la mental pia sasa limeanza kuingilia hapo.
Yeah.
Anashangaa, mimi natumia hivi vitu vyote, mwisho wa siku ngozi yangu ngumu, kunaendaje?
Haifai. Taveta kule ni milimani.
Ndio.
Kwa hiyo kumbuka kwanza Kenya tuko karibu sana na jua.
Ndio.
Pili, unaishi milimani, umekaribia jua tena zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio uende ukapata kwamba mafuta ambayo unayopaka, tena mafuta ya ng'ombe sio ya binadamu. Kuna tafuta options zingine za binadamu. Hatusemi ni mabaya, ni kwamba vitu vinavyozalishwa kwa wanyama ni tofauti na vitu vinavyozalishwa kwa binadamu. The standards of cleanliness and hygiene. Ndio maana unaweza pata mafuta ya ng'ombe mengine ya njano, mengine meupe, mengine sio kama vitu vinavyotoleshewa binadamu. Kwa hiyo paka mafuta ya binadamu.
Ndio.
Pili, sunscreen. Sunscreen inaweza msaidia. Tatu, amekaribia jua. Kama unafanya kazi za nje, jaribu vaa kofia, vaa nguo ambazo zina mikono mirefu, usiwe unavaa vikaptura, unavaa mifuto ambayo inafika mpaka chini.
Jisitiri.
It depends. Kama kazi zako nyingi ni za nje, kinga ngozi yako kwa nguo ambazo zinafunika ngozi sana, haswa kama unaishi Kenya na huko tena milimani.
Mahali kuna jua haswa. Naam, shukran sana kwa hilo. Maswali ni mengi. Anasema hello TV47, mi nauliza hao warembo kwamba nakula na sinoni, shida inaweza kuwa wapi? Labda mshauri wa lishe, hili lako hili.
Anakula na noni pale kwa mtandao, tumesema pale kwa social media, anapatikana pale Diet Select. Hii swali tumejibu sana pale, anakula na hanoni. Na utapata kuna wale wengine wanataka sasa wakule ile kitu tunakataza, kwa sababu wale watu wamenona wamekula hiyo mbaya na wakanona.
Ndio.
So unapata hao wanaenda hiyo. Kwa hivyo tunasema ye kwanza aende mazoezi. Tuanzie hapo. Ya pili tuongeze protein. Protein inaleta ile kuongeza protein mass, inaongeza lean mass kwa mwili.
So ukienda zoezi na ufanye zile strength conditioning, unapata muscles zinaongezeka. Sio tu kwa kukula kwa ile uzito wa kusimama kwenye weighing scale. Lazima ujue hiyo mwili yako unataka kunona kivipi. Sio kwa mafuta ila ikuwe kwa misuli. So protein lazima kule. Na protein nasema zile animal products. So anaweza kula ile nyama, kule kuku, samaki, ama kule mayai, akule hizo ma dairy, hizo ndo zinakula hapo, anakula kwa wingi. Kisha nini anakula baada ya masaa ngapi? Labda ni mtu anakula siku moja, anakula mara moja kwa siku, mara mbili. Lazima kula frequently.
Naam.
Kula asubuhi, kula lunchtime, kula jioni, kuwa na snacks kidogo. Lakini akikuja pale kwa Diet Select social media tutaangazia zaidi tujue anafaa kula nini haswa ili aongeze
Naam, shukran sana, na naona lengo lake ni kunenepa, lakini tujikubali pia. Na mtazamaji anaitwa Rose kutoka Isiolo. Habari za sasa Rose, na swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu? Rose? Rose, habari za sasa na labda swali lako ni lipi? Ni kama hatuna Rose, tuwacha tuendelee na mazungumzo. Anasema hello daktari, I'm Joseph from Voi. Ningependa kuuliza hii watering swelling kwa skin kwa watoto wadogo husababishwa na nini na atasaidikaje?
Yani watery blisters.
Anasema watering swelling, labda
O kwamba maybe, yeah, it's a type of eczema, maybe atopic eczema. Kwamba mtoto anapata hiyo nani rashes alafu anapata maji maji. Na hisi hicho ndo anachouliza. Kwa hiyo that's a type of eczema. Ningeshauri sana afike Voi, kuna madaktari wa ngozi.
Ndio.
Ningeshauri sana afike kwa daktari wa ngozi, lakini tulishaongea vitu ambavyo vina harufu, nguo ambazo sio za pamba, haswa kwa mtoto.
Ndio. Haswa kwa mtoto epuka.
Keep it simple. Alafu ya exposure kama hizo apunguze, alafu afike kwa daktari wa ngozi ndio.
Asante. Swali lingine, hello TV47, I'm Gladys. Tafadhali niulizie daktari, shida ni gani because I get rashes on my face na najikuna sana na ngozi inatoka. Pili, kila wakati nikigusa mimea natoka rashes kwa mikono na zinawasha kwa sana.
Yeah, that's again a type of eczema, contact eczema. Haswa kama ni kwa uso, obviously ni kitu ambacho kinatoka kwenye mazingira kwa sababu nguo zimefunika ngozi nyingine.
Mazingira. Ndio.
Kwa hiyo sprays, what is sprayed in the environment. Mtu unatumia deodorant spray, ma roll-on, insecticides, pesticides, vitu kama hivyo. Unaishi wapi? Unaishi sehemu ambayo kuna viwanda vingi, na kama huwezi hama tutafanyaje? Vitu ambavyo tunaweza shauriana sasa hospitalini. Fika hospitali. Fika hospitali na ufike pia kliniki zetu.
Ndio.
Tuketi tushauriane, ndio.
Joyce, swali ndo hili hapa. Hello TV47, I have a question kwa daktari. Ni kila au kulamba asali hata kidogo naumwa na tumbo pia najikuna mwili, shida inaweza kuwa nini? Napenda asali jameni. Hii shida ni sawa pia ni kila mayai inamuaffect.
Sasa huyo ni ile allergic reaction. So kwanza kabisa lazima ataenda kwanza kwa daktari afanye ile allergic test. Tuone kipi haswa inaleta hiyo issues. Ya pili, hiyo honey, aulize hiyo honey is it legit? Kama ni ile honey yenye inafaa ama labda mtu amefanya tu biashara. So kama anaweza badilisha ule mahali anatoa hiyo honey abadilishe, because honey haifai kuwa na hiyo madhara. Because honey is not protein, so it's not an allergy.
Not one of
So haifai kuleta hiyo mashida. So abadilishe tu ule mtu ananunua kwake honey aendelee. Kama ni vitu kama hiyo tumesema mayai akikula anapatikana na hizo vitu, lazima aende kwa dermatologist, daktari wa ngozi, afanywe ile exact test tuone ni gani hiyo, ndio tujue haswa kama ni hiyo mayai ama labda kuna kitu ingine.
to confirm.
Asante.
Ndio.
Muda unakimbia kweli kweli. Kuna mtu hapa ameuliza la mwisho, anasema anaitwa Zainab kutoka Voi. I have suffered from a certain skin disease inakaa ringworm but ni ndogo na anasikia kujikuna from 2016. Nimekuwa nikitumia antifungal medication na creams, inaisha alafu inarudi. Labda mshauri na pia zile self care tips basic ni zipi kwa mtazamaji wetu?
Kwanza ningependa kuchangia kwa mayai. Mayai huwaga tunajua kama haswa ukiwa na alaji ya mayai, ukipata chanjo ukiwa mtoto itajionyesha. Kwa hiyo kama uulize mama yako, nikipata chanjo za utotoni, did I get any allergy? Kwa sababu chanjo nyingi zinabebwa kwa mayai.
Ndio.
Huenda sio mayai, kwa hiyo uje tukufanyie Tukupime.
Ndio.
Aya, kwa hiyo ambaye anapata vipele vipele kwa ngozi, Tafadhali hii tabia ya kunywa antifungals, mnaharibu maini.
Ringworms, mashiringi mashiringi.
Mnaharibu maini ukinywa antifungals kwa muda mrefu. Hata ukifika kwa daktari atakufanyia kwanza test kuangalia kama maini yako yako sahihi kabla hata tujaongeza dawa zingine.
Ndio.
Pili ni it seems like kitu ambacho kinakuja kikirudi, kinapotea kikirudi, that's an allergic reaction.
Muone daktari.
Kwa hiyo zingatia vitu ambavyo tumezungumzia vya kutoa any contact allergen. Alafu pili, fika kwa daktari wa ngozi na usinywe antifungal zaidi ya Yeah.
Naam. Utaumiza maini. Naam. Ya mwisho sekunde 30.
Ya mwisho nataka sana, umesema maswali ni mengi. Kisha tusiwaache hanging, watu tafute kwenye social media Diet Select, alete hizo maswali tutatue. Daktari atatuambia ni wapi atatupatikana ajibu maswali. Zaidi ya hayo, tunasema kula zile diet ziko na fiber kwanza, kula zile tumesema fermented foods, akina yogurt, akina sour porridge, tumia hayo.
Ndio.
Kuwa mtu wa mazoezi, usikuwe mtu unapatikana na constipation kila mara. Kuwa mtu wa zoezi, kuwa mtu anakunywa vinywaji kama maji, yogurt, green tea, zile vinywaji zimefanywa utafiti zikapatikana zinasaidia mwili. Kisha usiogope kutembelea wataalamu.
Naam, shukrani sana.
Tunapatikana kabisa.
Naam, asante.
Maswali niulize ni Cosmed Plus Clinic. Cosmed Plus Clinic, Facebook, TikTok, Instagram. Tuendelee kujadiliana.
Naam, shukran sana. Nimekuwa naye Joyce Awuor ambaye ni mtaalamu wa lishe, anaendesha shughuli zake Diet Select kwenye Facebook, kwenye TikTok wote, na vilevile umesema inaitwa Cosme Plus.
Cosmed Plus Clinic.
Una deal na mambo ya ngozi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mtazamaji, hao ndo wageni wetu siku ya leo. Najua maswali ni mengi na tumeona kwenye swali ambalo tumekuuliza, je, huu unaenda hospitalini kujua hali yako ya afya ya ngozi? Tumeweza kuona swala kama hilo na tumeona kwamba asilimia kubwa hawaendi. Na unavyoona kwenye kiwambo chako pale, unaona kwamba asilimia 44 wanasema ndio, na wale ambao ni asilimia 56 wanasema la, kumaanisha kwamba asilimia kubwa hawaendi kuangaliwa afya yao ya ngozi, na ndo maswala ibuka ambayo tunafaa kuyazungumzia kila wakati.
Lakini 44 sio mbaya.
Naam, bila shaka si mbaya, sio? Naam, mtazamaji, ndo hali halisi.
Wamejaribu.
Mengi zaidi tuyaendeleze kwenye mitandao yetu ya kijamii na vile vile kikosi chetu cha digital kimeweza kupakua kipindi hiki kwenye akaunti yetu ya YouTube na vile vile kwenye Facebook na vile vile kwenye akaunti yetu ya X. Ujifunze, uboreshe afya yako ya ngozi, na ukitabasamu mambo yanakuwa shwari bin shwari. Asante, hadi juma lijalo tutakuwa tunaangazia mengine kwenye darubini ya afya. Muda mfupi ujao basi tutakuwa tunakupakulia taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Nimekuwa naye Daktari Carol Mwatha, mtaalamu wa ngozi, na vilevile nimekuwa naye Joyce Awuor ambaye ni mtaalamu wa lishe. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47.